ኢየሱስ ክርስቶስ ትናንትናም ዛሬም እስከ ለዘላለም ሕያው ነው።
Yesu Kristo jana, leo, hata milele ni Bwana.
Amen.
Amen.
Say hallelujah.
Amen.
Cloud, cloud, cloud.
Yesu makofi.
Yeah.
ሃሌሉያ።
Amen.
እግዚአብሔር የተባረከ ይሁን።
Jina la Bwana libarikiwe.
በኬንያ ካሉ በተለይ በናኩሩ ካሉ ቅዱሳን ጋር እግዚአብሔር መልካም ጊዜ እንድናሳልፍ እየሰጠን ያለው።
Tunashukuru Bwana kwa sababu ametupatia wakati mzuri sana pamoja na watu wa maeneo haya.
በጣም እኔም ራሴ እየታነጽኩ እየተሰራው ያለሁበት ሁኔታ ነው ያለው።
Mimi nami kuna baraka nyingi ninazidi kupokea tangu nifike hapa.
በጣም humble የሆነ ተወዳጅ የሆነ ፓስተር አላችሁ። ስለሱ እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን።
Mnaye mtumishi wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu sana. Nimefurahi sana kupata na kujuana na yeye.
ቤተሰቦቹ ደግሞ ከሱ የሚበልጡ በጣም እንግዳ ተቀባይ፣ እንግዳ አክባሪ፣ በእውነትም የባለራዕይ ቤተሰቦች ናቸው። እግዚአብሔር ስለነሱ የተመሰገነ ይሁን።
Hata familia yake ni familia nzuri sana, watu ambao wana maono ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo nimefurahisha na nyumba ya mtumishi wa Mungu.
ያ። ደስ ብሎኝ ተመችቶኝ እንደ እግዚአብሔር ሰው ተንከባክበውኝ ነው እያገለገልኩ ያለሁት።
Wametushughulikia vizuri na wametujali sana kwa sababu wametupokea kwa moyo safi.
እግዚአብሔር ስለነሱ የተባረከ ይሁን።
Bwana asifiwe kwa ajili yao.
ወደ ኬንያ እንድመጣ ምክንያት ሆነዋል። እንዲሁም ደግሞ ዓርብ ዕለት በዋናው head office ኣቸው what's the name that city? Sorry.
Gilgil.
ጊልጊል። በጊልጊልም መልካም ጊዜ አሳልፈናል። በጣም ከታላላቅ የእግዚአብሔር ሰዎች ጋር እንድተዋወቅ እግዚአብሔር በር ከፍቶልኛል። ስሙ የተባረከ የተመሰገነ ይሁን።
Nashukuru Mungu kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu amekuwa sababu mimi kuwa hapa. Hata nimebarikiwa ama nimepata na fursa nzuri ya kuweza kujuana na watumishi wengi, watumishi wakubwa wakubwa, watu mashuhuri katika mji wa Gilgil, kwenye mkutano wa maombi ya Ijumaa.
Mm.
እንግዲህ እንደዚህ እያልን አንድ ሳምንት እያስቆጠርን ያለ ነው። ቀሪው 3 ሳምንት ደግሞ በልዩ ክብር፣ በልዩ ሞገስ፣ በልዩ ኃይል ከእናንተ ጋር አብረን እንቆያለን።
Basi sasa naona kama tunamaliza wiki tangu nifike huu mji. Wiki zilizosalia ninaamini Mungu atatupatia wakati nzuri zaidi.
Mm.
እንዲሁም ደግሞ በእናንተ ፊት በትርጉም እያገለገለችን ያለችውን እህታችንን ማርቲንና ለዚህ አገልግሎት ፈቅዶ እኛን አምኖ ወደ እኛ የላካትን በናይሮቢ ያለውን ባለቤቷን ቃበቶን፣ ወንድም ቃበቶ፣ ፓስተር ቃበቶን አመስግኑልኝ።
Mm.
በጭብጨባ ስለነሱ ጌታን አመስግኑ ከፍ አድርጋችሁ።
Anasema kwamba mshukuru kwa niaba yangu mume wa Martha ambaye mume wake alikubali kutuma ili aweze kusaidia katika huduma huu.
Mm. Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
ምሳሌ 31 እንደዚህ ይላል፣ ልባም ሴት የባሏ ልብ ይታመንባታል ይላል።
Biblia inasema katika Methali 31 kwamba mke mzuri mume wake atamtumania ama ya anamwamini. Thank you, mama.
ልብ አድርጉ። በዚህ የመጨረሻ ጊዜ ሚስቱን አገልግይ ሂጂና ከእግዚአብሔር ሰዎች ጋር ብሎ ላካት። ልቡ ምን ስለሚልባት? ስለሚታመንባት።
Yeye tumeona hiyo mfano katika maisha ya mtumishi Pastor Kabato, aliamini mke wake na aliamini kanisa la Mungu na akasema nenda ukawasaidie.
Mm. Mm.
ሃሌሉያ።
Amen. Amen.
Amen.
ስለ እሷ ጌታ የተባረከ ይሁን።
Amen.
የቤተ ክርስቲያን በረከት ነች። ደግሞ ታላቅ ክብርና ኃይል ላይዋ ላይ ያለ።
Amen. Yeye ni baraka kwa kanisa yote. Amen.
እንዲሁም ደግሞ ይሄ የለበሰችው ልብስ የኢትዮጵያ ባህል ነው። ኢትዮጵያ ላይ ሴቶቻችን የሚለብሱት በበዓል ጊዜ በኮንፈረንስ ጊዜ የሚለበስ ኢትዮጵያ culture።
Tena vazi nililozivaa ni hii ni mavazi ya tamaduni ya Kenya, Ethiopia, katika sherehe, katika harusi, kama kuna mwaliko maalum, watu wanavaa kama nguo ya heshima kule Ethiopia.
Ya Ethiopia. Amen.
አጨብጭቡ። ባስታውስ ኖሮ ወንዶችም እንደዚሁ ስለምንለብስ እኔም እሱን ለብሼ እኩል አብረን እኔ እየሰበኩ እሷ ታስተረጉም ነበር። ለሚቀጥለው ዓመት ጌታ ቢፈቅድ ስንመጣ ሴቶች ልጆቼም እንደዚህ አይነት ልብስ ለብሰው በዚሁ በእናንተ ፊት መተን እያሸበሸብን እንዘምርላቸዋለን።
Mungu akitujalia siku nyingine nitakuja na familia yangu, watoto wangu watavaa hivi na yeye atavaa ya wanaume. Kwa hivyo kuna ya wanaume pia. Kwa hivyo tutaonyesha utamaduni wa kwetu.
Mm. Amen. Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
Glory to God።
Amen.
Amen.
ፓስተር ጆን እንደተናገረው እንግዲህ ማክሰኞ ዕለትና ሮብ ዕለት በጣም ልዩና wonderful የሆነ ጊዜ በዚህ ስፍራ አሳልፈናል።
Kama vile Pastor Yonathan amesema kwamba tumekuwa na siku nzuri sana siku ya Jumanne na Jumatano pia.
በተለይ ደግሞ ለዚህ አንድ ወር ለጦርነት ተዘጋጁ፣ ለውጊያ ተዘጋጁ። ውጊያችሁ ከስጋና ከደም ጋር አይደለም፣ እናንተ እንደ ጦር ሰራዊት እንደ ውጊያ ፈረስ ናችሁ እያለን ጌታ እያዘጋጀን ነበር።
Mungu alikuwa akituandaa akitukumbusha kwamba sisi ni farasi la vita ambayo inaandaliwa kwa ajili ya vita.
የነበሩት አገልጋዮች ሁሉ ልባቸው ተነክቶ ነበር። መንፈስ ቅዱስ እያቃጠላቸው ነበር። አብሮነቱ ከኛ ጋር ነበር።
Kwa hivyo tuliona katika mkutano uwepo wa Mungu.
Mm.
Kila watumishi walio tulipokuwa pamoja nazo hapa tuliguswa kwa neno ambao Mungu alikuwa akitunenea.
Mm.
በብዙ የመንፈስ ቅዱስ ምስክርነት እግዚአብሔር በመካከላችን ነበር።
Mungu alituonyesha, alitufanya tuyaone ushuhuda ya aina mbalimbali siku hiyo.
Mhm.
እንዲሁም ደግሞ በሁለተኛው ቀን በነበረን የጸሎት ጊዜ፣ የቃል ጊዜ፣ የስልጠና ጊዜ ላይ መንፈስ ቅዱስ በኃይል በመካከላችን አልፏል።
Hata siku ya iliyofuata hivyo hivyo Roho Mtakatifu ilikuwa katikati yetu, tuliona kwamba tulikuwa kwenye uwepo wa Mungu.
የነበሩት መጋቢዎች፣ ሰልጣኞች ራእይ ያዩ ነበር፣ ህልም ያልሙ ነበር። የእሳት ልሳን፣ የተከፋፈለ የእሳት ልሳን በመካከላችን ያዩ ነበር።
Tulisikia ushuhuda mbalimbali, watu wakisema yale ambayo Roho Mtakatifu ikiwafunulia na kuwaonyesha.
ጥሩ የመነቃቃት ጊዜ እግዚአብሔር ሰጥቶናል።
Mm.
Tumeweza kuwa na wakati wa uamsho sana,
በተለይ በዚህ የመጨረሻ ዘመን ቤተክርስቲያንን ውበቷ ወጥቶ ቆንጆ ሆና ጌታ ኢየሱስን ለመቀበል ዝግጁ የሚያደርጋት የመንፈስ ቅዱስ ኃይል ወደኛ መጥቷል።
hasa wakati huu ambao tunatarajia Yesu Kristo yuaja duniani mara ya pili. Hii ni wakati ambao Mungu anatukumbusha kanisa lake Yesu Kristo iwe tayari kwa kumpokea Yesu Kristo.
ስለዚህ ለመጋቢውና ለአገልጋዮች ለምዕመኑ የምናገረው እንደዚህ ነው፣ መንፈሱን አታጥፉ።
Amen.
Kwa hivyo msizime kazi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
ያለ መንፈስ ቅዱስ ሕይወት ባዶ ነው።
Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya, sisi hatuna maana.
ያለ መንፈስ ቅዱስ አገልግሎት ዜሮ ነው።
Bila Roho Mtakatifu huduma ni bure.
Mm.
ያለ መንፈስ ቅዱስ ረዳትነት መንፈሳዊ ሕይወት ዜሮ ነው።
Bila Roho Mtakatifu hata kuwa mchungaji, hata msaidizi wa mchungaji haina maana.
የመንፈስ ቅዱስ ረዳትነት ከሌለ መንፈሳዊ ሕይወት ደረቅ ነው።
Kwa hiyo bila kuwa na msaada wa Roho Mtakatifu huduma haina chochote.
ስለዚህ በሕይወታችሁ ውስጥ ሁል ጊዜ መንፈስ ቅዱስ አምላክ የሆነው እርሱ አብሯችሁ እንዳለ አረጋግጡ።
Yes.
Kwa hivyo muwe na uhakika siku zote mkihudumu katika nyumba ya Mungu kwamba kuna Roho Mtakatifu inatembea pamoja nawe.
መጋቢዎች፣ ሽማግሌዎች፣ ዘማሪያን፣ ዲያቆናት፣ አማኞች በአጠቃላይ የመንፈስ ቅዱስ አብሮነት ከእናንተ ጋር እንዳለ እርግጠኛ ሁኑ።
Amen.
Uhakikishe kwamba kama we ni muimbaji, kama we ni mhubiri, kama we uko katika uongozi katika huduma mbalimbali, uwe na uhakika kwamba katika hiyo huduma kuna Roho Mtakatifu pamoja nawe.
Amen.
በዚህ የመጨረሻ ዘመን ያለ መንፈስ ቅዱስ እርዳታ የትም ልንደርስ አንችልም።
Bila Roho Mtakatifu nyakati hii za mwisho hatuwezi kuenda popote.
Mm.
ኢየሱስ ቸኮለ፣ እኔ ብሄድ ይሻላል፣ እኔ ብሄድ ይሻላል፣ ከሄድኩኝ ነው አጽናኙ የሚመጣው አለ። የሚያጽናናው የሚያበረታው መንፈስ ቅዱስ ከእናንተ ጋር ይሆን።
Kwa hivyo Yesu alikuwa na haraka ya kurudi mbinguni, akiwaambia wanafunzi wake ama wanaowafuata, akasema kwamba inanipasa niende, inanipasa nirudi kwa Baba.
ሃሌሉያ!
Mm. Amen.
Holy Spirit ከእናንተ ጋር ይሆን።
Kwa maana Roho Mtakatifu iwe pamoja nanyi, bila Roho hamwezi.
Amen. Amen. Amen.
መንፈስ ቅዱስን ተቀበሉ።
Pokeeni hiyo kipaji,
ዕለት ዕለት በመንፈስ ቅዱስ ተሞሉ።
siku zote mujaze na Roho.
ሃሌሉያ!
Amen.
እዚህ ጋር kitchen አለ።
Hapa nyuma kuna jikoni
Mm.
ነዶ የአለቀ አመድ አለ።
na kuna moto iliyowashwa na ikaisha na imebaki jivu.
እሳት ከሌለው ድመት መታ አመዱን እንዲዝቃ ካካ ልታረግ ትችላለች።
Kama moto imezimika na imepoa, paka anaweza kuja afukue alafu afanyie haja yake huko ndani juu imepoa.
Mm.
እሳት ካለውስ
Lakini kama kuna moto, je, ataweza kufanya vile?
እንደዛ ማድረግ ትችላለች?
Hawezi.
Hawezi, ajaribu.
በእኛም ሕይወት ውስጥ እንደዚህ ነው። የመንፈስ ቅዱስ እሳት ካለ ሰይጣን እንደ ልቡ ፈቃዱን አይፈጽምብንም።
Kwa hivyo kama sisi pia tuko na hiyo moto wa Roho Mtakatifu, shetani hawezi akakuja kufanya mambo zake hapa.
Yes. True. Yeah. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
ሁል ጊዜ መንፈስ ቅዱስ ከእናንተ ጋር ይሆን።
Siku zote Roho wa Mungu itembee pamoja nanyi.
ሃሌሉያ።
Amen.
ወደ ዛሬው መልእክታችን እንገባለን።
Nikirudi katika ujumbe wa leo, wacha tuombe.
እንጸልያለን። ራሶቻችንን ዝቅ እናድርግ።
Hebu tuinamishe vichwa na tuombe.
ሃሌሉያ። አምላካችን እግዚአብሔር ሆይ እናመሰግናለን።
Mungu wetu tunakushukuru
በብዙ ምክር፣ በብዙ ማጽናናት፣ በብዙ ማበርታት ከእኛ ጋር ስላለህ ክብር ለስምህ ይሁን።
kwa maana uko pamoja nasi kwa kututia moyo kwa njia nyingi.
እንደገና ደግሞ ዛሬ ከዚህ ታላቅ ጉባኤ ጋር ስላገናኘህን እናመሰግናለን።
Asante kwa sababu leo pia umetukusanyika mahala hapa mkutano mkuu.
የመንፈስ ቅዱስን ኃይል በመካከላችን ልታካፍለን፣
Baba, ili uweze kutupatia uwezo wako wa Roho Mtakatifu,
የልብህን ሐሳብ በቃል ልትናገር
yaliyo moyoni mwako uweze kutufundisha.
በመካከላችን ስላለ እናመሰግናለን።
Asante kwa sababu uko uwepo wako kati yetu.
ፈቃድህ ያለመከልከል ይለፍ።
Roho wako ifanye bila kuzuiwa.
ቃልህ ወደ ልባችን ይግባ።
Neno lako liingie na nafsini mwetu,
የሊዲያን ልብ ቃሉ ከፈተው ተብሎ ተጽፏል።
kama vile ulivyofungua mioyo ya Lidia.
ለእያንዳንዳችን ልብ የተከፈተ ይሁን።
Bwana, ninaomba kila mmoja aliye hapa na moyo wake ifunguke, mbingu ikafunguke juu yetu.
ሰማይ በላያችን የተከፈተ ይሁን። እናመሰግናለን።
Tunasema ni asante Baba, nikinena nami na watu wako wakusikia,
እኔ ስናገር ወገኖች ሲሰሙ ምንም አይነት የጠላት እቅድ በመካከላችን እንዳይኖር እጸልያለሁ።
naomba kila kizuizi ya shetani isiweze kupenya kwa jina la Yesu.
የእግዚአብሔር አብሮነት ከእኛ ጋር ስላለ አመሰግናለሁ።
Uwepo wako iko pamoja nasi.
ሃሌሉያ፣ Glory to God።
Amen.
ቶሎ ቶሎ የእግዚአብሔር ቃል እንካፈልና መጨረሻ ላይ በአንድ መዝሙር በኢትዮጵያ culture በሽብሸባ መዝሙር እንዘምራለን። This is ሽብሸባ።
Nataka tuimbe nyimbo moja ya Kiethiopia alafu niende kwa neno.
Say ሽብሸባ።
Shibsheba.
Shushabal.
Say ሽብሸባ።
Shibsheba.
Shushabal. Shushabal.
The last. Now this time I share the word of God. After word of God, we pray, we worship by ሽብሸባ. Okay? Sit down.
Anasema samahani, anasema kwamba baada ya kusikia tutasikiza neno ndio tutaimba pamoja tukimalizia.
Yes.
Amen. Amen.
በዚህ በአማረ ጥበብ ቀሚስ
Katika mavazi nzuri kama hii,
ኢትዮጵያውያን በመዝሙር ያሸበሽባሉ።
Waethiopia wanaimba kivyao ambaye inapendeza sana.
በኋላ እናሸበሽባለን።
Baadaye tutaimba pamoja.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው።
Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
የእግዚአብሔር ቃል ከመናገር በፊት ርዕሱን ለእናንተ አውጃለሁ።
Kabla sijasoma neno la Mungu ninawatangazia hayo.
ፓስተር ዮናስ፣ እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
Pastor Jonah, Mungu ako pamoja nasi.
God with us።
Amen.
Yes.
Amen.
ዛሬ message ነው፣ መልእክቱ ነው። እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
Ujumbe wa leo kwamba Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Say Mungu mike kamananasi.
Mungu yu pamoja nasi.
ኢየሱስ ጌታ ነው። ድገሙ።
Mungu ako pamoja nasi.
Mungu yu pamoja nasi.
Mungu ako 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 pamoja nasi.
Ako pamoja nasi.
ሃሌሉያ።
Amen.
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
Mungu ako pamoja nasi.
Mungu ako pamoja nasi.
Mungu yu pamoja nasi.
ኢየሱስ ጌታ ነው። ይሄ ነው ርዕሱ፣ እንዳትረሱ።
Msisahau.
Don't miss.
Amen.
Yes.
Say God with us.
God is with us.
God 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 with us.
ሃሌሉያ።
Amen.
በሐዋርያት ሥራ መጽሐፍ ምዕራፍ 10 ቁጥር 38 ላይ የእግዚአብሔር ቃል እናወጣለን።
Katika Matendo Mtume mstari wa 10 mlango wa 31.
10 38።
Quickly. Matendo ya Mtume 10:38.
Swahili
10:38.
38.
Matendo ya Mitume mlango wa 10,
38.
Mstari wa 38. Nĩ atũmwo 10 mũhari wa 38. Neno la Mungu linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Enough. Yes. ክብር ለእግዚአብሔር ነው።
Bwana asifiwe sana.
እግዚአብሔር የናዝሬቱ ኢየሱስን በመንፈስ ቅዱስና በኃይል ቀባው።
Mungu akamtia mafuta Yesu wa Nazareti,
እርሱም መልካም እያደረገ
naye akitenda mambo njema,
በዲያብሎስ የተገዙትን ሁሉ እየፈወሰ
akiwaponya waliofungwa na mapepo,
በየከተማው በየመንደሩ ዞረ።
akazunguka katika vijiji na mji,
እግዚአብሔርም ከእርሱ ጋር ነበረ።
naye Mungu alikuwa pamoja naye.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
እግዚአብሔር ኢየሱስን ቀባው።
Mungu akamtia Yesu mafuta,
Say mafuta,
Mafuta.
mafuta, mafuta,
say mafuta።
Mafuta.
ቀባውና ላከው።
akamtuma.
በእሱ ላይ የተገለጠው የቅባት ኃይል
Ile nguvu ya upako ambayo ilikuwa inadhihirika ndani ya Yesu ilikuwa na nguvu sana.
ኃይል ነበረው። ስለዚህ በመንፈስ ቅዱስ ኃይል ተቀባ።
Kwa hivyo kwa Roho, kwa uwezo wa Roho,
Amen.
ሮሆ say ኃይል ነው።
Roho.
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
በኃይል ቀባው።
akamtia mafuta.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
ይሄ መብራት የሚመጣው በኤሌክትሪክ ኃይል ነው፣ በጀነሬተር ኃይል ነው።
Na hii umeme inakuja kwa nguvu ya generator ama kwa nguvu ya stima.
ይሄ keyboard፣ ይሄ ጊታር የሚነጋገረው በኃይል ነው።
Hizi vifaa ama vyombo ambavyo mnaziona hapa inatumia nguvu ya umeme, nguvu ambaye kwa kazi ambayo wanadamu walifanya.
ሰው በሰራቸው ኃይል። ሰዎች ወደ ጨረቃ የሚመጥቁት በኒውክለር ኃይል ነው፣ አረር ኃይል ነው።
Watu wanapanda kule angani kwa uwezo wa nguvu fulani.
በምድር ላይ ኃይል በጣም አስፈላጊ ነው። Power።
Duniani tunahitaji nguvu ya mambo mengi ya kufanya mambo mengi.
በመንፈሳዊ ዓለምም ኃይል የሚባል ነገር አለ።
Kwa hivyo katika ulimwengu ya roho pia kuna kitu inaitwa nguvu.
ለቤተክርስቲያን ሰይጣንም የጥፋት ኃይል ታጥቋል።
Shetani naye amevaa nguvu ya uharibifu,
እግዚአብሔር ደግሞ የጽድቅና የቅድስና ኃይል ታጥቋል።
na sisi Mungu ametupa nguvu ya utakatifu.
ሁለቱም ኃይላቸውን መግለጫ ሰው ይፈልጋሉ።
Kwa hivyo hata upande wa shetani na upande wa Mungu pia hiyo nguvu inadhihirika kupitia mwanadamu.
ሰይጣንም የክፋትና የጥፋት ኃይሉን መግለጫ አካል ይፈልጋል።
Kwa hivyo shetani naye ili aweze kuonyesha uharibifu wake anatumia mwanadamu,
እግዚአብሔርም የኃይሉን ብርታት መግለጫ አካል ይፈልጋል።
na Mungu naye akitaka kufanya mambo zake ama kazi zake kudhihirisha anatumia mwanadamu.
በክርስቶስ ኢየሱስ እግዚአብሔርን የሚያውቁ የእግዚአብሔር የመንፈስ ቅዱስ ኃይል መጠቀሚያዎች ናቸው።
Kwa hivyo wale ambao walio ndani ya Kristo wamekuwa chombo cha Mungu ili kudhihirisha nguvu ya Mungu.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
እግዚአብሔርም መንፈስ ነው፣
Mungu ni roho,
ሰይጣንም መንፈስ ነው።
shetani naye ni roho.
ሁለቱም የሚገለጡበት
Wote njia ya kudhihirika ama ya kujiweka inatafuta mwili fulani.
body ሰውነት አካል ይፈልጋሉ። ለዚህ ነው የክፋት ኃይላት የሚጠቀሙባቸው ሰዎች በሚዲያው፣ በቲክቶኩ፣ በፌስቡኩ፣ በከተማው የምናየው።
Kwa hivyo ndio maana tunaona leo hii watu ambaye shetani anawatumia wako kwenye media, wako kwenye mtandao wanaonekana,
ምክንያቱም ፈቃዳቸውን ለእርኩስ መንፈስ ኃይል አሳልፈው ሰጥተዋል።
kwa maana wamejipeana kwa ajili ya uharibifu hiyo.
ወደ ህንድ አካባቢ፣ ወደ ናይጄሪያ አካባቢ፣ ወደ ኢትዮጵያ ገጠራማ አካባቢ ላይ በመናፍስቱ ዓለም ኃይል ሰዎች አደገኛ የሆኑ ተአምራቶችን ይሰራሉ።
Kwa hivyo mkienenda ulimwenguni leo, kwa mfano kama India, mkienda Nigeria, mkienda hata Ethiopia, maeneo ya mashambani, watu wanatumika kwa roho chafu, wanafanya miujiza ya ajabu,
ለርኩስ መንፈስ የተሰጡ ጠንቋዮች አነጋጋሪ ምትሃት ያደርጋሉ።
wanafanya miujiza mbalimbali, wale ambao Wamejipeana kwa shetani, kwa nguvu hiyo wanafanya miujiza.
Yeah.
ለዚህ ነው የክፋትና የጥፋት ስራዎች ምድሪቱ ላይ ሰፍቶ የምታዩት። ለዚህ የክፋት አሰራር ሰዎች ራሳቸውን ሰጥተዋል።
Ndio maana tunaona kwamba uharibifu imeenea sana leo, kwa maana kuna watu wamejitoa kufanya hiyo kazi mbaya.
እግዚአብሔርም ደግሞ የቅድስናው መንፈስ ልኮ ይህን የክፋት ስራ ለማፍረስ የመጀመሪያና ዋናው ኢየሱስን ተጠቀመበት።
Kwa hivyo yeye Mungu naye ili aharibu hiyo kazi za giza alitumia Yesu Kristo ili aweze kuvunja hizo nguvu.
ሃሌሉያ
Amen.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
ወንድሜ ባነበበው ክፍል ላይ እግዚአብሔር ኃይል አመጣና የቅድስና ኃይል ኢየሱስ ላይ ጨመረበት።
Basi Mungu akaweka hiyo nguvu ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
ቅዱስ እርኩስ ኃይል የክፉ ስራዎችን ከሰራ፣
Sorry.
እርኩስ ኃይል ክፉ ስራዎችን ከሰራ፣ የርኩስ ኃይል የርኩስ መንፈስ ኃይል ክፉ ስራዎችን ከሰራ፣
Roho chafu inafanya kazi chafu,
የመንፈስ ቅዱስ የቅድስና ኃይል ደግሞ የሚበልጡ ስራዎችን ይሰራል።
lakini roho ya takatifu, roho yake ambayo tumepewa na Mungu inafanya kazi ya utakatifu.
ስለዚህ የስራው መጀመሪያ እግዚአብሔር ያደረገው ኢየሱስ ነው።
Kwa hivyo kazi ya kwanza ama mtu ya kwanza kufanya hiyo kazi ni Yesu, Mungu alimtumia.
አንድ ሰው እኔ ለኢየሱስ እንጂ ለሰይጣን ኃይል አልገኝም የሚል አሜን ይበለኝ።
Mtu ambaye anasema kwamba mimi simtumikii shetani aniambie amen.
ቀኝ እጃችሁን አንሱ።
Amen.
ቀኝ እጃችሁን አንሱ።
Inueni mikono yenu mseme amen.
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 ለእግዚአብሔር ቅድስና ኃይል እንጂ በሉ፣
Mimi ninatumika kwa Roho Takatifu,
ለርኩስ መንፈስ ኃይል አልገኝም።
sitatumikia roho chafu.
Amen.
የመንፈስ ቅዱስ ኃይል ይጠቀምብኛል።
Roho Takatifu inanitumia.
ሃሌሉያ።
Amen.
ኢየሱስ የአብን ፈቃድ ሊያደርግ ይሄ ነው የሆነበት።
Yesu Kristo alitenda mapenzi ya Mungu.
እግዚአብሔር እንደዚህ አለ፣ ሰይጣን የጥፋት ኃይል ይዞ ከተማ ውስጥ ገብቷል።
Mungu akasema hivi, shetani ameingia mjini kufanya kutenda mambo yake mbaya, anatafuta mwili ya kutumia.
አካል እየፈለገ ወደ ሰዎች ውስጥ እየገባ ነው። ስለዚህ ልጄ ሆይ ናና የሰይጣንን ስራ ሄደህ አፍርስልኛል።
Basi Yesu, Mungu akamwambia Yesu, nenda ukaharibu zile kazi maovu ambayo shetani amefanya.
ሰይጣን ጋር ካለው ኃይል በላይ አስታጥቅሃለሁ አለው።
Akasema nitakupa uwezo na nguvu ambayo shetani hataweza kustahili.
ኢየሱስም ምንም አምላክ ቢሆን እሺ ብሎ ዝቅ ብሎ ልጅ ሆኖ መጣ።
Yesu alitii sauti ya Mungu ama amri ya Mungu, akakubali kuja duniani.
የባሪያን መልክ ይዞ ለዚህ ስራ እንደ ሰው ሆኖ ተገለጠ።
Alinyenyekea akakuja kwa mfano ya mtumwa.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
እሱ እግዚአብሔር ሆኖ እያለ ዝቅ ብሎ መጣ።
Yeye ni Mungu, lakini alitii.
ምሳሌያችን ሞዴላችን ሊሆን ዝቅ ብሎ ስጋ ለብሶ መጣ።
Alikuja akiwa amevaa mwili, akawa mfano wetu.
በፊልጵስዩስ ምዕራፍ 2 ላይ እርሱ ከእግዚአብሔር ጋር እኩል ሆኖ እያለ
Katika Wafilipi 2, akiwa ana usawa na Mungu,
ዝቅ ብሎ ስጋ ለብሶ መምጣትን ስልጣን እንደመቀማት አልቆጠረውም።
alijishusha, akaacha hiyo ufalme,
ምክንያቱም የጥፋትን ስራ ይዞ የመጣውን ሰይጣንን ስራውን ለማፍረስ
kwa maana lengo lake na kusudi lake ni kukuja kuvunja kazi ya shetani.
በመታዘዝ የመንፈስ ቅዱስን ኃይል ተሞልቶ ስራ ለማፍረስ ዝቅ ብሎ መጣ።
Katika hali ya kumtii Mungu ili aweze kuharibu mpango wa shetani.
መታዘዙን አየና እግዚአብሔር ቀባው።
Kwa hivyo Mungu alipoona utii wake akampatia uwezo wote.
እናንተ የኬንያ ቅዱሳን፣ የሚቲሚንግ ቅዱሳን በታዘዛችሁ ልክ እግዚአብሔር ኃይሉን ይሞላችኋል።
Kwa hivyo waamini wa miti mingi, kadri mnavyotii Mungu, nguvu ya Mungu inazidi kuonekana maishani mwenu.
በሚታዘዙት ልጆቹ እግዚአብሔር ይደሰታል።
Kwa wale watu wanaomtii Mungu anafurahishwa.
እግዚአብሔርን ታዘዙት፣ መጋቢዎቻችሁን ታዘዙ።
Mtii Mungu na watii watumishi wa Mungu pia.
Amen.
ሃሌሉያ
Amen.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen. Amen.
Kama ni kwa ajili ya Yesu, tupige hiyo makofi tamu. Haleluya.
በመጽሐፍ ቅዱስ
Katika kitabu Biblia
እግዚአብሔር በኢየሱስ እንደተደሰተበት መጽሐፍ ቅዱስ ላይ አንብባችሁ ታውቃላችሁ?
Je, umewahi soma katika Biblia kwamba jinsi Mungu alivyofurahishwa na Yesu?
የት ነው የተደሰተበት? የት?
Ni wapi?
Where?
Unakumbuka hiyo mahali ambapo Mungu alifurahishwa na Mungu?
እግዚአብሔር ተደስቼበታለሁ ብሎ confirmation ምስክርነት የሰጠው የት ነው?
Akasema kwamba nimefurahishwa naye. Ni wapi?
Mathayo mlango wa 3. Mathayo mlango wa 3.
Matthew ምዕራፍ 3.
Where?
ማቴዎስ ምዕራፍ 3።
እኮ ሲጠመቅ ማለት ነው። Exactly correct።
ትክክል።
እግዚአብሔር አብ ከሰማይ ምን አለ?
Mungu alisema kutoka mbinguni nini?
በእርሱ ደስ የሚለኝ የምወደው ልጄ ይህ ነው፣ እርሱን ስሙት።
Aliyenipendeza, naye, mwana ambaye nampenda, huyu msikizeni yeye.
እግዚአብሔር መሰከረለት፣ ደስ እሰኝበታለሁ።
Mungu akakuwa shahidi akasema, huyu ndiye mwana nimpendezayo nayo.
ለምንድን ነው የተደሰተበት?
Ni kwa nini alifurahishwa naye?
የሚነግረኝ አለ ወይ? ለምን ተደሰተበት? በኢየሱስ
Ni kwa nini Mungu alifurahishwa na Yesu?
ወይ ለምን ተደሰተበት?
Kwa nini? Ni kwa nini alifurahishwa na Mungu na Yesu? Yesu ፈቃድ ስላደረገ።
God bless you. ሃሌሉያ። ስለታዘዘ፣ የእሱ ፈቃድ ስላደረገ።
Kwa sababu alitii na akatimiza mapenzi ya Mungu.
እግዚአብሔር የሚመሰክርለት ሕይወት እንዲኖራችሁ ታዘዙት።
Ili mpate kufurahishwa na Bwana, mtii Bwana.
ሃሌሉያ።
Amen.
ስለዚህ ታዘዘና እሺ ብሎ ልጅ ሆኖ ስጋ ለብሶ
Alitii akasema sawa Mungu.
እኔና እናንተ መስሎ ሲመጣ
Alikuja kwa mfano yangu na mfano yako.
ቆይ የዲያብሎስን ስራ ለማፍረስ ከመሄድ በፊት ኃይል አስታጥቅሃለሁ።
Basi akasema wacha nimpe nguvu ya kuweza kuvunja kazi ya giza.
እቀባሃለሁ፣ እቀባሃለሁ አለው፣ እቀባሃለሁ አለው።
Akasema nitakupaka ama nitakutia nguvu.
በመንፈስ ቅዱስ ኃይል ቀባው።
Akapatia uweza wa Roho Mtakatifu, akamvisha Roho Mtakatifu.
የመንፈሱን ኃይል አስታጠቀው። ከዛ ወደ ስራ ገባ፣ አልተኛም።
Basi Yesu hakulala baada ya kupata hiyo uweza, hakuenda kulala.
በእኔ ዘመን ብዙ ሰው አይቻለሁ። ይቀባል፣ ኃይል ይሞላል፣ ይተኛል።
Mimi nimeona katika siku zangu watu wengi sana, Mungu anawajalia Roho Mtakatifu amewajaza na neema, lakini wanaenda kulala.
ይቀባል፣ ኃይል ይሞላል፣
Wanapokea nguvu ya Mungu, wanaenda kukaa, wanakaa ndani ya nyumba.
ቁጭ ይላል ቤት ውስጥ። ኢየሱስ ግን አልተቀመጠም።
Hebu ni nani hajakubali Yesu?
የተቀባውና የተሞላው ኃይል የዲያብሎስን ስራ ለማፍረስ ነው።
Kwa hivyo Yesu, sababu ama kusudi Yesu kutiwa mafuta na Mungu ili aweze kuvunja kazi za shetani.
ስለዚህ በኃይል ሞላው፣
Kwa hivyo akapokea hiyo uwezo, akajazwa hiyo uwezo.
በኃይል ቀባው። የመቀባቱ ውጤት ምን አመጣ?
Kwa hivyo hiyo matokeo ya upako wa Yesu ilileta nini?
Read the Bible.
Tusome Biblia.
መልካም እያደረገ የሚለውን ክፍል አለ እዛው ጋር።
Ile sehemu tulisoma Matendo 10, mahali ilisema alizunguka akitenda mema vijijini na hata mjini.
እዛው Sit down, please. መልካም እያደረገ።
Ilikuwa ni Mitume mlango wa 10 kuanzia mstari wa 38.
መልካም እያደረገ የሚለው ጋር ቁም።
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Amen.
መልካም እያደረገ የምትለዋን ክፍል
Mahali nasema alitenda akitenda mema.
Akitenda kazi njema.
Stop.
Yeah.
ቁም። መልካም እያደረገ።
Akitenda kazi njema.
ቅባቱ ውጤቱ ምንድን ነው?
Hiyo upako sasa, matokeo ikawa ni nini?
አንድ መልካም ማድረግ፣
Ya kwanza kutenda kazi njema.
Kazi njema.
Yes.
Yes.
መልካም ማድረግ።
Kutenda kazi njema.
የእግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ኃይል ወደ እናንተ ሲመጣ ልክ እንደ ኢየሱስ
Roho wa Mungu kama vile ilimjia Yesu ikiwaijia,
መልካም የምታደርጉ ሰዎች ትሆናላችሁ።
Mungu awafanye, Mungu awajalie muweze kutenda kazi njema. Amen.
በተቃራኒው በክፉ አሰራር የተሞሉ ሰዎች አሉ። ክፉ የሚያደርጉ፣ ክፉ የሚያደርጉ የዚህ ተቃራኒ፣ የመልካም ተቃራኒ።
Lakini kinyume na hayo, kinyume na hayo, kuna watu ambayo wamejaza roho chafu na wanafanya kazi mbaya.
የመልካም ተቃራኒ ባያ ነው።
Kwa hiyo wao wako kinyume na mambo kazi njema.
Kazi njema baya
Yes, kazi njema, መልካም ስራ, mbaya መጥፎ።
Ah. አ መጥፎ ስራ። በዲያብሎስ የተቀቡና የዲያብሎስን ስራ የሚሰሩ ባያ ሲሰሩ
Kwa hivyo shetani naye watumishi wake amewajaza roho chafu,
በመንፈስ ቅዱስ ኃይል ደግሞ የተነኩ መልካም ስራ ይሰራሉ።
Lakini Mungu naye amewaita watu wake waliojaa Roho Mtakatifu wa kutenda kazi njema.
ሃሌሉያ!
Amen.
ኢየሱስ መልካም የሆነለት አንድ ሰው ያጨብጭብ ለጌታ።
Haleluya, tupigie Bwana Yesu kama kweli umepokea hiyo neema.
ሃሌሉያ!
Amen.
ኢትዮጵያ ላይ አንድ መዝሙር አለ።
Kuna nyimbo moja kwa Kiethiopia
መልካም ነህ ለኔ የሚል
inasema kwamba we ni mwema kwangu, hata hapo ezima
አለ። ሃሌሉያ! እሺ እኔ ልበለው የኢትዮጵያ መልካም ነህ ለኔ ጌታዬ፣ መልካም ነህ ለኔ አባቴ፣ ታስብልኝ የለም ወይ አንተው ልጄ ብለህ ሁልጊዜ ለኔ መልካም ነህ። This is Amharic song. Continue the Swahili. መልካም።
Hii nyimbo inasema Mungu wewe ni mwema kwangu, wewe ni mwema kwangu siku zote.
ሃሌሉያ።
Amen.
ስለዚህ የመጀመሪያውና ዋናው መልካም ማድረግ ጀመረ።
Kwa hivyo hilo roho Yesu alipokea, kazi ya kwanza alifanya ni kutenda kazi njema.
እግዚአብሔር መልካም የሆነለት እጁን ያወዛውዝ።
Hebu uinue mkono kama kweli Mungu ni mwema kwako.
እግዚአብሔር ለእኔ መልካም ነው በሉ እስኪ።
Kama unasema Mungu ni mwema kwangu, inua mkono.
Say እግዚአብሔር ለእኔ መልካም ነው።
Haleluya. Mwasema kwamba Mungu wewe ni mwema kwangu.
Mungu wewe ni mwema kwangu.
ኢየሱስ ለእኔ መልካም ነው።
Yesu wewe ni mwema kwangu. Woo! Haleluya.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
ከመልካምነቱ የጠገበ አንድ ሰው አሜን ይበል።
Amen.
ከመልካምነት የጠገበ አንድ ሰው አሜን ይበል። ማለት
Aliyeonja hiyo wema wa Bwana aseme amen.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
የእውነት ከመልካምነቱ ጠግባችኋል።
Hakika mumeonja hiyo wema wa Mungu.
Amen.
ኢየሱስ መልካም በማድረግ ይታወቃል።
Yesu anajulikana kwa kutenda kazi njema.
እኛ አማኞች ክፉ በማድረግ አንታወቅም። በመንግስታችንም በማህበረሰቡ መልካም እናደርጋለን።
Kwa hivyo sisi pia kama wafuasi wake tujulikane kutenda mema, iwe nyumbani, iwe njiani, iwe kati ya watu ambao waamini tunaoishi nao, tujulikane kutenda mema.
የተካፈልነው መንፈስ የተካፈልነው መንፈስ መልካም የሚያደርግ ነው።
Kwa hivyo ile roho ambayo tumepewa ni roho ya kutenda kazi njema,
መልካም ስራዎችን የሚሰራ ነው።
ili tuweze kutenda kazi njema katika ufalme wa Mungu.
ለዚህ ነው ኢትዮጵያ በመጨረሻው ዘመን በጌታ በኢየሱስ የሚያምኑ አማኞች የሚያስፈልጋት።
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji nyakati hizi za mwisho watu ambaye wanaamini Mungu sawa sawa.
ኬንያም እንደዛው።
Amen.
ሃሌሉያ። ቤተ ክርስቲያን በመልካም ሰዎች ትሞላለች።
Kanisa litajaa na watu watakayetenda kazi njema.
Amen.
መንፈስ ቅዱስን የተቀበለ ሰው መልካም የማድረግ ባህሪ አለው።
Wote waliopokea Roho Mtakatifu watajulikana kwa kutenda kazi njema.
Hallelujah.
ይሄ በፊታችሁ ቆሞ የሚሰብካችሁ ሰባኪና የምተረጉመው ተርጓሚ
Ni mimi ambaye ninasimama nikihubiri, anayetafsiri pia.
ወደ ኢየሱስ ከመምጣታቸው በፊት በዲያብሎስ ኃይል ተሞልተው ስለነበር መልካም የማድረግ ባህሪ አልነበረም።
Kabla ya kuja kwa Yesu Kristo hatukuwa na watu wazuri wa kutenda kazi njema, hata si nyinyi
ሁላችሁ
Yes.
nyote.
ሃሌሉያ። ወደ ኢየሱስ ስንመጣ ግን መልካም የማድረግ ልማድ ባህሪ ወረሰ።
Lakini baada ya kukutana na Yesu Kristo ikawa ni desturi yetu ama ni tabia yetu kutenda mambo njema. Amen.
የእኛ አምላክ ኢየሱስ የሚታወቀው መልካም በማድረግ ነው።
Mungu wetu anajulikana kwa kutenda kazi njema.
ቤተ ክርስቲያን መልካም በማድረግ ትታወቃለች።
Kanisa lijulikane kwa kutenda kazi njema.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
ሁለተኛ ለዲያብሎስ የተገዙትን ነፃ እያወጣ
Ya pili, waliofungwa na shetani alikuwa akiwafungua.
ያ።
Yes.
Amen.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Mahali inasema kwamba aliwafungua waliokuwa katika wa shetani.
Okay. Sehemu ya pili ya mstari wa 38, akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi.
Wale wote walioonewa na
Onewa.
Walionewa.
Ibilisi. Hapo pale.
አሃ ድገም እስኪ።
Barikiwe sana. Yesu alikuwa anafanya nini? Alikuwa akiwaponya wale walioonewa na nini?
Na shetani.
Na shetani ama Ibilisi. Ibilisi kazi yake ni kuonea watu.
Yesu kazi yake ni kufungua watu.
ሃሌሉያ!
Amen.
ኢየሱስ የተቀባው ሁለት ቅባት ሁለተኛ የሰራው ስራ
Sababu ya Yesu, mama, upako wa Yesu Kristo, kazi ya pili ilifanya ni gani? Kufungua ama kuwaponya walioonewa na shetani na ibilisi.
ሰይጣን በክፉ አሰራርና መንፈስ የሞላቸው ነፃ ማውጣት።
Wale ambao walikuwa wamefungwa na shetani, Yesu anawafungua na kuwaweka huru.
ከመናፍስቱ ዓለም አሰራር ከዓለማዊነት ኢየሱስ ብቻ ነፃ ያወጣል።
Ni Yesu pekee anaweza kutufungua ama kufungua watu kutoka kifungo wa giza.
አሁን ምድር ላይ የምናያቸው ጥፋቶችና ክፋቶች ሁሉ ያለ ኢየሱስ ፈውስና መፍትሄ የላቸውም።
Kwa hivyo uharibifu ambazo tunaziona leo ulimwenguni kote, bila Yesu Kristo hakuna atakayeweza kuwasaidia.
ስለዚህ የኔና የእናንተ የእምነት ጀማሪ ኢየሱስ ተቀብቶ መልካም አደረገ። በዲያብሎስ ቁጥጥር ውስጥ ያሉትን ነፃ አወጣቸው።
Kwa hivyo mwanzilishi wa imani yetu ambaye ni Yesu Kristo aliwafungua watu, akawaponya watu, akawaweka huru.
ሃሌሉያ!
Amen.
አንድ ሰው ኢየሱስ ነፃ አውጪ ነው በሉና ጩሁ።
Hebu mpaze sauti mkisema kwamba Yesu anaweka huru.
Yesu anaweka huru.
ድገሙ እስኪ።
Amen. Mrudie tena.
Yesu anaweka huru.
ሃሌሉያ!
Amen.
ከዓለማዊነት ነፃ ያወጣል።
Yesu anaweka huru kutoka kifungo wa dunia.
ከዘፋኝነት ነፃ ያወጣል።
Anakutoa kwenye muziki wa dunia.
Yeah.
ከነፍሰ ገዳይነት ነፃ ያወጣል።
Anakutoa kwenye uuaji.
ከክፋት ከአሰራር ነፃ ያወጣል።
Anakutoa kutokana na uharibifu wote wa dunia hii.
ለኬንያ ተስፋዋ ጌታ ኢየሱስ ብቻ ነው።
Tumaini la Kenya ni Yesu Kristo pekee.
ለ East Africa ተስፋዋ ኢየሱስ ብቻ ነው።
Kwa ajili ya East Africa ni Yesu peke yake tumaini.
Amen.
ለአውሮፓ ለአሜሪካ ተስፋቸው ኢየሱስ ብቻ ነው።
Kwa ajili ya Amerika na Europe ni Yesu peke yake ni tumaini.
Amen.
ሰይጣን የመጨረሻው ዘመን እንደደረሰ አውቆ በታላቅ ቁጣ ወጥቶባቸዋል ምድሮቹ ላይ።
Biblia inasema kwamba shetani amejua kwamba siku zake zinaisha na ametokea na hasira kubwa kuharibu wengi.
አሜሪካንን፣ አውሮፓን፣ አፍሪካን፣ ኤዥያን ሰይጣን እያናወጠ ነው።
Shetani leo imetingiza ulimwengu nzima, akifanya mabaya, maovu, akiwafanyisha kazi maovu, akiwaua, akifanya
ክፋት እየሰራ ነው። አመፃ እየሰራ ነው። እያገዳደለ ነው።
Eh.
wauane.
ይሄንን የጥፋት አሰራር ለማቆም
Lakini mimi na wewe, ili tusimamishe hii kazi mbaya, ile roho ambayo ilikuwa juu ya Yesu imetufikia.
ኢየሱስ ላይ የነበረው ያ ቅባት ወደ ቤተ ክርስቲያን ፈሷል። በእኔና በእናንተ ጥፋት ይቆማል።
Kwa kupitia mimi na wewe, hiyo uharibifu itasimama.
ዛሬም በቤተ ክርስቲያን በኩል ኢየሱስ በዲያብሎስ የተያዙትን ነፃ ያወጣል።
Leo Yesu atafungua kupitia kanisa lake wale waliofungwa.
ሃሌሉያ!
Amen.
Say amen.
Amen.
Hey amen.
Amen.
ሃሌሉያ!
Amen.
ቴሌቪዥናችን፣ ቲክቶካችን፣ ፌስቡካችን በአደገኛ murder በሆኑ የግድያ ፊልሞች ተሞልቷል።
Leo tunaona kwenye runinga, kwenye mtandao, mauaji, watu wakiuana, uharibifu mbaya, yani mambo ambayo hata ukiona inatisha.
አሁን በእነኚህ 2 ቀናት ከባባድ ትራጀዲዎች አይቻለሁ።
Hii ni kwa sababu gani? Nimeona katika siku hizi mbili, nimeona mambo za ajabu ajabu kwenye mtandao.
እርኩስ መንፈስ የሞላበት አንድ ሰው
Wale ambao waliojawa na roho chafu,
ትልቅ ሳንጃ ይዞ
amebeba upanga kali,
ድንገት እየዋኙ ያሉትን ሄዶ እየወጋ እየወጋ እየወጋ
naona akiwachoma watu, akiwaua, akidunga dunga watu.
እርኩስ መንፈስ የሞላበት ሰው
Mtu huyo amepagawa na roho chafu,
Mm.
መኪና እየነዳ በገበያ መሀል በሱፐር ማርኬት መሀል ጤነኛ በሆኑ ሰዎች ላይ እየነዳ ይሄዳል።
anaendesha katikati ya umati gari na anagonga watu bila kujali.
እንደገና እርኩስ መንፈስ ያለበት ሌላ ሰው
Na mwingine pia ambaye amepagawa na roho chafu alichukua bunduki
ክላሽ ይታጠቅና ድንገት ቤተክርስቲያን ገብቶ ይገላል።
ghafla akaingia kanisani akaanza kuua watu, akaingia shuleni akaanza kuua wanafunzi.
ትምህርት ቤት ውስጥ ገብቶ ተማሪዎች፣ አውሮፓ፣ አሜሪካ፣ አፍሪካ በእንደዚህ አይነት ስቃይ ውስጥ ነው ያለው።
Kwa hivyo Amerika iwe ni Afrika, watu wamejawa na roho mbaya ya kumwaga damu.
ሰይጣን ወደ ዓለም ይዞት የመጣውን የጥፋት መሳሪያ በሰራተኞቹ በኩል እየሰራ ነፍሶችን ወደ ሲኦል እያጋዘ ነው ያለው።
Kwa hivyo shetani amepata wafuasi wengi sana wa kumtumikia yeye. Kwa hivyo anatumia watu wake kuua watu ambaye wasiye na hatia.
እግዚአብሔር ደግሞ በኢየሱስ ክርስቶስ በኩል በዚህ አሁን ወንድሜ ባነበበው ቃል መሰረት በቤተ ክርስቲያን በኩል የዲያብሎስን ስራ ማፍረስ ይፈልጋል።
Kwa hivyo neno ambayo tumesoma sasa hivi, Yesu Kristo leo kupitia kanisa lake anatutumia Mungu ili kuponya watu na kutoa wale waliofungwa.
ከኢትዮጵያ እስከ ኬንያ፣ ከኬንያ እስከ አውሮፓ፣ ከአውሮፓ እስከ አሜሪካ ቤተ ክርስቲያን ግን ተኝታለች።
Lakini kanisa kutoka Kenya, Europe, kote duniani tukiona makanisa wamelala. Shetani ako mbio na kanisa wamelala.
ኃይል ያለችውም ኃይል የለባትም።
Hata wale wako tunaona wako uwezo iko chini sana, nguvu iko chini sana.
Yes.
ዛሬ አይናችንን ወደ እምነታችንን ወደ ጀመረው ወደ መሰረተው ወደ ኢየሱስ እናደርጋለን።
Leo tutaegesha macho yetu kwa mwanzilishi wa imani yetu ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
ያኔ እግዚአብሔር አንድ ልጅ ብቻ ነበረው የሚታዘዘው።
Mungu alipata mwana mmoja ambaye alimtii kikamilifu,
አሁን ግን በሱ ሞት ብዙ ልጆች እኛን አፍርቷል።
lakini kwa sababu ya kifo ya Yesu Kristo sisi wote tumezaliwa.
እኛ በኃይል ተሞልተን መልካም እያደረግን በዲያብሎስ የታሰሩትን በኢየሱስ ስም እያልን ነፃ እናወጣለን።
Kwa hivyo wale ambao tumemwamini Yesu Kristo, tumezaliwa mara ya pili, tumepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaenda kufungua wale wote waliofungwa na shetani, tukifukuza
Say amen.
Amen.
mapepo.
ሃሌሉያ።
Amen.
ለዚህ መልካም ስራ የተዘጋጀ አንድ ሰው አለ ወይ?
Kwa hivyo, je, kuna mtu ambaye ako tayari kutenda kazi hiyo njema?
እጃችሁን ለጌታ አሳዩት።
Inueni hiyo mkono wenu kwa Bwana.
አወዛውዙለት ለጌታ፣ አወዛውዙለት ለጌታ።
Inueni mkono wenu kwa Bwana.
Amen.
ሃሌሉያ።
Haleluya.
በእናንተ ጌታ ይጠቀማል።
Kwa hiyo Mungu atawatumia nyinyi.
በእናንተ ጌታ ይጠቀማል።
Mungu atatumia wewe.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
Amen.
መልካም አደርጋለሁ ብላችሁ ጩሁ።
Hebu sema kwamba nitatenda kazi njema. Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
በዲያብሎስ የታሰሩትን ነፃ አወጣለሁ ብላችሁ ጩሁ።
Semeni kwamba nitawafungua waliofungwa na shetani.
Nitawafungua waliofungwa na shetani.
Amen.
ይሄ የኛ ስራ፣ ይሄ የቤተክርስቲያን ስራ።
Hii ndio kazi tulipewa kama kanisa.
ሃሌሉያ።
Amen.
ሰይጣን ሊወጣ የሚችለው በኢየሱስ ስም ብቻ ነው።
Jina la Yesu tu ndiye anaweza kufukuza shetani.
እናንተ ሀገር ያለውን ልምምድ አላውቅም።
Mimi sijui mna mazoea gani ya kufukuza shetani.
እኛ ሀገር በጌታ የሆኑ ሰዎች በኢየሱስ ስም ውጣ ስንለው መንፈሱ ይወጣል።
Lakini kwetu Ethiopia ni jina la Yesu ndio inatoa mapepo. Sijui Kenya.
በጌታ ያልሆኑ ደግሞ ሃይማኖቶች
Kenya pia.
Wale ambao wako kwenye dini, wale ambao hawajui wokovu,
ኢየሱስ የሌላቸው ጎማ ያጨሱለታል፣
wanachoma taa miguu ya gari hii ambayo ni taa, wanachoma hiyo ala harufu ya hiyo nini ifukuze shetani.
ዕጣን ያጨሱለታል፣
Inawezekana?
Haiwezekani.
Shetani si mjinga kiasi hiyo.
ጫት ይሰጡታል፣
Wanakuja na miraa, wanabembeleza shetani, kula hii uende, wanamletea manukato fulani fulani ati utoke.
ዕጣን ያጨሱለታል። አይሄድም።
Haiwezi shetani.
መጽሐፍ የሚናገረው ይሄንን ነው።
Na Biblia inatufundisha
ዲያብሎስ በኢየሱስ ስም ነው ነፃ የሚወጣው።
kwa jina la Yesu tu tunafukuza mapepo.
Yes.
ሃሌሉያ! ይሄንን አውጁ፣ ይሄን ተናገሩ።
Kwa hivyo tangazeni hii na mzoee hayo.
እናንተ ቅዱሳን ለዚህ ተጠርታችኋል።
Kwa hivyo ninyi watakatifu wateule wa Mungu mumeitwa kwa ajili ya hii kazi.
በሰፈር በመንደር ለዲያብሎስ መሳሪያ የሆኑትን ሰዎች ነፃ ለማውጣት ተጠርተናል።
Katika mji wako, katika kijiji yako umeitwa ili uweze kufukuza mapepo.
Yes.
አባታችን የእምነታችን ጀማሪ ኢየሱስ በዲያብሎስ የታሰሩትን እየፈታ እየፈታ ነፃ ይወጣል።
Kama Baba yetu Yesu Kristo amefungua waliofungwa na mapepo, nawe ninyi, sisi wote tuna uwezo hiyo wa kufukuza mapepo ndani ya watu.
ሃሌሉያ። ቀጥሎ ደግሞ ያለውን ነገር ነው። ከዲያብሎስ የተገዙት ከሚለው ቀጥሎ ደግሞ ያለው
Endelea kusoma mahali ambapo uliachia.
Na twende mstari wa 40.
ቀጥሎ
Haya. Mstari wa 40 unasema huyo Mungu alimfufua 39, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi.
healing Healing የፈወሰ healing
Basi.
Aha. Nasi tu mashahidi wa mambo yote.
እያነበበ ምንድን ነው? እኛም ለዚህ የተሰራው ስራ ምስክሮች ነን ስለተሰራው ስራ።
ወደ ታች ሄደ፣ አልፎ ሄደ። እዛው ጋር ነበር።
Oh, sada underline wa Kiswahili hauna underline.
38. Okay, አንድ ላይ it's okay።
Thank you.
ሁለተኛ የሰራው ስራ
Kazi nyingine ambayo Yesu alifanya,
እየፈወሰ ዞረ ይላል።
alizunguka akiwaponya.
ኢየሱስ ላይ ያለው ቅባት አንደኛው፣ ሶስተኛው ደግሞ የሚሰራው
Hilo upako ambayo ilikuwa juu ya Yesu, ya mambo mawili nimeongea.
ሁለት ነገር ነግሬያችኋለሁ። ኢየሱስ ተቀባ፣
Yesu alitiwa mafuta, akatenda mema, kazi njema,
መልካም እያደረገ ዞረ። Number one kazi njema, Number two ነፃ ማውጣት፣
kazi njema. Ya pili akawafungua waliofungwa ama walioonewa na Ibilisi.
Number three healing.
Ya tatu akawaponya,
Healing.
akawaponya,
Akawaponya.
akawaponya.
Ponya.
ሃሌሉያ።
Amen.
ማንኛውንም አይነት disease፣ ማንኛውም በሽታ
Hata iwe ni ugonjwa wa aina gani, Yesu aliponya.
ኢየሱስ ፈወሰ። አያችሁ፣ በሽታ ከሰይጣን ነው።
Mnaona sasa, ugonjwa ni kutoka kwa shetani. Mungu hana ugonjwa.
የሰይጣን ስጦታ በሽታ ነው።
Shetani kipaji yake ama zawadi anakupatia ni ugonjwa, hana kipaji kingine nzuri.
Control ባደረገው ሰውነት ላይ በሽታ ያስቀምጣል።
Mwili ambaye iko chini katika utawala wa giza, shetani anamwekea magonjwa mbalimbali.
ኢየሱስ ደግሞ መልካም እያደረገ ዲያብሎስን እያወጣ በሽታን የሚፈውሳል።
Lakini Yesu alikuja kufanya hivi: kufungua, kutenda mema na kuponya.
ሃሌሉያ።
Amen.
በኢየሱስ በኩል እኔና እናንተ ላይ ያረፈው ቅባት
Kwa hivyo kupitia Yesu Kristo, mimi na wewe leo tumetiwa hiyo mafuta.
መልካም የሚያደርጉ ሰዎች ያደርገናል።
Kuna watu hapa wataendelea kutenda mema na watazunguka kutenda mema
በዲያብሎስ የታሰሩትን ነፃ እናወጣለን።
na kuwafungua waliofungwa
ደግሞ በሕመም ውስጥ ያሉትን እንዲፈወሱ እንጸልይ።
na kuwaponya pia wale ambao wamepata magonjwa na maradhi mbalimbali.
እነኚህ ሶስት ነገሮች የሚሆኑባት ቤተክርስቲያን ሕያው ቤተክርስቲያን ነች።
Kwa hivyo kama kanisani hayo ishara tatu ama hiyo alama tatu inaonekana kwamba hiyo kanisa iko hai.
እኔ በጌታ በኢየሱስም በዚህ በኬንያ በናኩሩ ላለች በሚንቲጊ ላለች ቤተክርስቲያን እጸልያለሁ። እግዚአብሔር እነኚህን ታምራቶች መካከሏ ያደርጋል።
Ninaombea katika jina la Yesu makanisa ya Miti Mingi mupate kuwa na hizo ishara wa uponyaji kwa jina la Yesu,
ዛሬም መልካም በማድረግ ብዙዎችን በማብላት በማልበስ ትደርሳላችሁ።
ili muweze kuwafikia wengi, kuwasaidia, kuwalisha na kuwafungua na kuwaponya.
ዛሬም በዲያብሎስ ተይዘው በሱስና በዘፈን ውስጥ ያሉትን ነፃ ታወጣላችሁ።
Wengi ambao wameshikwa na shetani, wako katika ulafi, wako katika ulevi, wako wanahangaishwa na dunia. Leo nyinyi ndio mtawafungua.
ዛሬም በተለያየ ደዌና ሕማም አልጋ ላይ የተኙትን የሚፏቀቁትን ነፃ ታወጣላችሁ።
Wale ambao wako kitandani, mahospitalini, manyumbani, wamepigwa na magonjwa, ni nyinyi mtaenda kuwaponya.
ምክንያቱም የዚህ ቤት ራስ ፓስተር ሳይሆን ኢየሱስ ነው።
Kwa maana kichwa cha kanisa hii si Pastor Yonata, bali ni Kristo.
ኢየሱስ ደግሞ ፓስተር ዮናታን ጠብቅልኝ፣ አሰማራልኝ፣ ይሄን ቃል አስተምርልኝ አለ።
Mungu akampatia hiyo jukumu ya kufundisha na kuongoza kanisa lake,
ፓስተር ዮናታን ደግሞ እሺ አለና እኛን ሁሉ እየጠራ በሉ የእግዚአብሔርን ሀሳብ ፈጽሙ እያለ ነው።
na yeye pia akakubali, akamtii Mungu, akafanya kazi ya Mungu, na sisi pia tukawa kupitia yeye tukafika hapo.
ጌታ ይባርክ። ስለዚህ ወገኖቹ ይሄ ቤት የፈውስ ቤት ነው።
Kwa hivyo hii ni nyumba ya uponyaji,
ይሄ ቤት የፈውስ ቤት ነው።
hii ni nyumba ya uponyaji,
ይሄ ቤት የፈውስ ቤት ነው።
hii ni nyumba ya uponyaji,
ይሄ ቤት የነፃ መውጫ ቤት ነው።
hii ni nyumba ya kuwekwa huru,
ይሄ ቤት ሰይጣን ታስሮ የሚወጣበት ቤት ነው።
hii ni mahali ambapo shetani hawezi kukaa,
ይሄ ቤት በረከት የሚለቀቅበት ቤት ነው።
hii ni mahali ambapo baraka za Mungu zinamiminika.
እዚህ ቤት እንደዚህ መብራት ፏ ብሎ የሚበራው ኢየሱስ ነው።
Hapa ni Yesu pekee anang'aa kama taa hii.
አንድ ሰው ጮሆ አሜን ይበል።
Sema amen.
ይሄ ቤት የኢየሱስ ነው።
Hii ni nyumba ya Yesu.
እዚህ ቤት ራስ የሆነው ዋናው ኢየሱስ ነው።
Aliye wa kwanza na kichwa ya hii nyumba ni Yesu.
እሱ ይመለካል፣
Yeye ataabudiwa, yeye ataimbiwa,
እሱ ይዘመርለታል፣ እሱ ኃይሉን በልጆቹ ላይ ይለቃል።
yeye ataachilia uwezo wake juu ya watu wake.
ኢየሱስ ባለበት ነፃነት አለ።
Kwa hivyo mahala kuna Yesu kuna kufunguliwa.
ሃሌሉያ።
Amen.
በዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 8 ቁጥር 8 ላይ፣ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 8 ቁጥር 8 ላይ
Waebrania katika Yohana 8:8
እውነትን ታውቃላችሁ፣ እውነት አርነት ያወጣችኋል።
inasema kwamba mtajua kweli na ukweli itawaweka huru, na ukweli
እውነት አንድ ነው፣ ኢየሱስ ብቻ ነው።
ይነቅለዋል ጌታ።
Kama wewe ni mgonjwa, kila mwaka, kila mwezi, kila wakati unakimbilia hospitali, leo Yesu atang'oa hiyo magonjwa. Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
ዘይ።
Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን።
Bwana asifiwe sana.
በዲያብሎስ የታሰሩትን ነፃ እያወጣ፣
Waliofungwa na shetani akiwafungua, walio wagonjwa na maradhi akiwaponya.
በሕመም ያሉትን እየፈወሰ፣ ቀጥሎ እንደዚህ ይላል፣ በከተማና በመንደር ይዞር ነበር ይላል።
Na akifuatilia anasema hivi, akizunguka mjini na vijijini, mjini hata vijijini, akizunguka kutenda hayo kazi.
ይዞር ነበር፣ ይዞር ነበር፣ ይዞር ነበር፣ በየከተማው ይዞር ነበር፣
Alikuwa akizunguka mjini hata kijijini, anazunguka, anazunguka kwenye nyumba za watu.
በየከተማው ይዞር ነበር፣ በየሰፈሩ ይዞር ነበር፣ በየሰው ቤት ይዞር ነበር። በየሰፈሩ ሲሄድ ጫት ቤት ይገባ ነበር።
Akipita mahali akiona watu wanatafuna miraa anaingia.
ሺሻ ቤት ይገባ ነበር።
Akiona kwingine watu wanachukua dawa za ulevi anaingia.
ኃጢአተኛ ቤት ይገባ ነበር።
Anaingia kwenye nyumba ya wenye dhambi, anaingia kwenye nyumba ya wenye usherati, anaingia kwa nyumba ya walevi, kwa maana kule ndio kazi za giza iko.
አመንዝራዎቹ ቤት ይገባ ነበር። ሰካራሞቹ ቤት ይገባ ነበር። ምክንያቱም የዲያብሎስ ስራ ያለው እዛ ነው። ቤተ ክርስቲያን እነኝህን territory ዎች ሰብራ የምትገባበት ዘመን አሁን ነው።
Kwa hivyo hii ni nyakati ya kanisa ya kutenda hiyo kazi ya Yesu Kristo.
ሃሌሉያ!
Amen.
መንፈስ ቅዱስ የሚሰራባት ቤተ ክርስቲያን ሚሽነሪዎቿ፣ ወንጌላውያኖቿ ይህን ሰብረው ይገባሉ።
Kanisa ambayo Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yake watavunja hizo kazi za giza.
እኔ ይሄ የገባኝ ገና በልጅነቴ በጠዋት ነው።
Mimi hayo nimejua nikiwa kijana bado, wakati nywele yangu ilikuwa nafika hapa kama pasta.
ጸጉሬ እዚህ ጋር እያለ እንደ ፓስተር ይሆናል። ኢየሱስ እየዞረ ሰዎችን ነፃ ካወጣ እኔም ዞሬ ነፃ አወጣለሁ ማለት ጀመርኩ።
Nilianza kusema kama Yesu alifungua watu, hata mimi nitafungua watu. Nikaanza kutembea kwa manyumba za watu,
ጫት ተራ ገብቼ ብዙ ልጆችን አውጥቻለሁ።
naingia kwenye kikundi wa kutafuna miraa.
ይሄ የምናገረው ፓስተር የሆነ አዲስ አበባ ሲመጣ የሚሰማው ምስክር ነው።
Hayo ambayo ninawaambia leo, Pastor Yona akikuja Addis Ababa atasikia hiyo ushuhuda.
እኔ የምታወቀው ሺሻ ቤት ገብቼ ብዙ ወጣቶችን ይዤ በመውጣት ነው። ኢትዮጵያ የምታወቀው።
Watu wananijua kama pasta wa kuingia kwenye nyumba ya vinywaji, watu wakilewa naombea watu.
በ30 በመሰከርኩላችሁ የ30 ዓመት የህይወት ጉዞ ውስጥ
Katika huduma yangu ya miaka 30,
30 ሴቶች የሚቆሙበት ምሽት ቤት፣ የሚደንሱበት ምሽት ቤት ግባ አለኝ እግዚአብሔር።
Mungu akaniambia nyumba 30, yani night club.
Night club, yeah.
Alinituma niende huko.
ማታ 12 ሰዓት ጀምሮ ጠዋት 12 ሰዓት የሚዘጋ።
Wanaingia jioni saa 12, wanatoka saa 12 asubuhi, wakidansi usiku mzima hapo.
ከዛ ወንጌል ይዤ ግባ ስላለኝ ገባሁ።
Kwa hiyo Mungu alivyonituma nikaingia, nikaanza kuhubiri.
ገባሁ።
Nikaingia nimebeba Biblia.
የሆቴሉ ባለቤት ጌታን አገኘች።
Kitu cha kwanza mwenye nyumba hiyo alipata Yesu, aliokoka.
ልጆቹ ጌታን አገኙ። ልጆቹ ጌታን አገኙ። አጨብጭቡ። ልጆቹ ጌታን አገኙ።
Watoto wake wakaokoka.
እኔ ባለቤትየው ልጆቹ ይሄ ምስክርነት አዲስ አበባ ስትመጣ ትሰማለህ።
Ukija Addis Ababa utaona hawa watu.
ሚስት ሴትየዋና ልጆቿ አብረን መጸለይ ጀመሩ።
Sasa mke wake akaokoka, nikaleta pamoja mke wake na watoto wake, tukaanza kuomba.
ምሽት ቤቱ 30 ሴቶች ናቸው በምሽት ራቁታቸውን ቆሙ የሚደንሱ።
Kwa hiyo nyumba kuna wanawake 30 wanadansi huko usiku kucha.
እኛ በጓሮ ገብተን ከሴትየዋ ጋር እንጸልያለን።
Sisi tunaingia nyuma ya pasia tunaanza kuomba.
ከተወሰኑ የጸሎት ቀናት በኋላ ሴቶቹ ሆቴል ላይ እየጠጡ መውደቅ ጀመሩ።
Baada ya maombi ya siku 3 watu wanaanza kuanguka, wakiingia kudansi wanaanguka.
ባልየው ጌታን ስላልተቀበለ ቅድም እንዳልኳችሁ ጎማ እያጨሰ ያሸትታቸዋል መንፈሱ እንዲሄድ።
Wakati wa mzee wa hiyo nyumba hapo ameokoka, alikuwa analeta tairi anachoma hapa ndani ili mapepo wasiende.
ሚስትየው ወደ እንድጠራ ስልክ ትደውላለች።
Sasa mke wake anapiga simu ananiambia, "Pastor, njoo."
ሚስትየው ገብቷታል። በኢየሱስ ስም ነው ሰይጣን የሚወጣው።
Mama ameshajua kwamba shetani inaondoka na Yesu si kuchoma.
ከሌሊቱ 8 ሰዓት ታክሲ እየተላከልኝ መኪና እየተላከልኝ እዛ ሆቴል እየሄድኩ ሰዎች ነፃ ወጣ።
Kwa hiyo Wananitumia gari usiku saa 8, naenda hapa nafungua wale wanaanguka na kimbiza shetani.
እንደዚህ እንደዚህ እያለ በአንድ ዓመት ውስጥ ከዛ ሆቴል 300 ሴቶች ጌታን ተቀበሉ።
Katika hiyo huduma kwa miaka moja watu 300 waliokoka.
One year. ሃሌሉያ።
Kwa miaka moja.
ይሄ በ head office ደረጃ የገባ ሪፖርት ነው የምነግርህ።
Hii habari ilifikia hata head office kubwa wa kanisa yetu ya juu.
300 ሴቶች ጌታን ተቀበሉ።
Wanawake 300 wa night club waliokoka.
የሆቴሉ ዋና ማናጀር ባለቤቱ ጌታን ተቀበለ።
Mishoe mwenye hiyo nyumba akaokoka.
በአንድ ዓመት ውስጥ ሆቴሉ ወደ ፔንሲዮን ተቀየረ።
Basi hiyo nyumba ikabadilika.
አሁን በሚዲያ በዩቲዩብ የዛ ቤት ታሪክ በኢትዮጵያ ታሪክ ይነገራል።
Basi katika Ethiopia, ndani ya Ethiopia, historia ya hiyo nyumba inaenezwa kila mahali, hata kwenye runinga, kwenye mtandao.
በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 16 በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 16 ጴጥሮስን ኢየሱስ እንደዚህ አለ፣
Mathayo 16, kama vile Petro alimwambia Yesu hivi, wewe Yesu alimwambia Petro hivi, wewe ni Kefa,
አንተ ኬፋ ነህ፣ በዚህች ዓለት ላይ ቤተክርስቲያን ይመሰርታለሁ፣
nitaijenga kanisa langu juu ya hili jiwe, na nguvu za kuzimu,
የገሃነም ደጆች አይችሏትም። የገሃነም ደጅ አንዱ መሸታ ቤት ነው፣ ምሽት ቤት ነው፣
nguvu za kuzimu moja ni nguvu za night club, nyumba ambayo inafanyika usharati na ulavi, mambo ambazo hazifai, mahali ambapo watu wanalewa na dhambi.
ሺሻ ቤት ነው፣ ሐሺሽ ቤት ነው፣ መጠጥ ቤት ነው። ስለዚህ ይሄ ቃል ሲገባኝ ሰፈር ለሰፈር እየዞርኩኝ ሆቴሉ ዲም ላይቱ ትልቁ በከተማው ላይ ታዋቂው የሌሊት ቤት dim light ቤት ተዘጋ፣ ዲስኮ ቤት።
Basi katika hiyo mji mkuu wa Ethiopia kulikuwa na nyumba kubwa sana ambayo watu wanakutana hapa wakidansi usiku mzima. Mungu alinituma nikaanza kuomba, hiyo nyumba ikafungwa.
ደገምኩና ሌላ ቤት ገባሁ። አጨብጭቡ ክለው
Pigia Bwana Yesu makofi.
ደግሜ ሌላ ቤት ገባሁ። ምሽት ቤት መሸታ ቤት
Nikatuma tena sehemu nyingine, nyumba kama hiyo hiyo, na hiyo pia ikafungwa.
እሱም ተዘጋ። ዲጄ ታውቃለህ? ዲጄ you know
Si mnajua DJ yule anamtengeneza muziki watu
ዲጄ ራሱ ጌታን ተቀበለ።
na huyu DJ naye akaokoka, akawa mwinjilisti, akashika Biblia, akawa mtumishi sasa.
ወንጌላዊ ሆነ። መጽሐፍ ቅዱስ ያዘ፣ አገልጋይ ሆነ። ሃሌሉያ። I think ይሄን ልጅ የአንቺ ባለቤት ያውቀዋል።
Amen.
ምክንያቱም የዶዶላ ልጅ ስለሆነ።
Yeah. Mzee wangu pia anajua hiyo ushuhuda.
ዲጄው ጌታን ተቀበለ።
Huyu DJ yao akaokoka, mke wake akaokoka.
ባለቤቷ ጌታን ተቀበለች። የሆቴል በእኔ የ30 ዓመት ቆይታ 3 ምሽት ቤቶች ተዘግተዋል።
Kwa hivyo katika huduma yangu ya miaka 30 nyumba tatu ya night club zilifungwa.
ጫት ቤቱ ሳይጨምር ነው፣ መሸታ ቤቱ፣ ሺሻ ቤቱ ሳይጨምር ነው።
Bila kuongeza nyumba ya kuuzia miraa na nyumba ya kuuzia pombe, hizo wacha, hizo ni nyingi.
እነኚህን ሴቶች ወደ church ደግሞ አምጥተን መልካም ያደርጋል አይደል የሚለው መልካም አደረግንላቸው።
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Yesu alitenda kazi njema. Kwa hivyo hawa wamama ambao walikuwa night club tukawaleta, tukawafundisha kazi ya mkono, wakawa wanafanya kazi njema sasa.
የስራ እድል ፈጠርንላቸው።
Tukawatengenezea opportunity ya kazi.
አስተምረን ወደ ትዳር አስገባናቸው።
Tukawafundisha wengine hata wakaoa.
ከዛ ውስጥ ወጥተው አሁን አሜሪካ ሀገር ላይ ዲቪ ወጥቶላቸው የሄዱ አሉ። ሶስት ሰዎች
Kuna wengine baadhi yao hata wakapata DV wakaenda Amerika.
ይሄንን ፕሮግራም ሊያዩ ይችላሉ።
Wanaweza kuona hii program.
እያልን ያለነው ዛሬም ኢየሱስ ነፃ ያወጣል።
Hata leo tunasema kwamba huyu Yesu anaokoa.
ዛሬም ኢየሱስ መልካም ያደርጋል።
Huyu Yesu hata leo anatenda kazi njema.
ዛሬም በዲያብሎስ የታሰሩትን ይፈታል።
Hata leo wale waliofungwa wanafunguliwa.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu ni Bwana.
ሃሌሉያ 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 ሃሌሉያ።
Amen. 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 Amen.
ሚቲ ሚንጊ ቤተክርስቲያን ሕያው ነች።
Kanisa la Mijimiji iko hai
ምክንያቱም ሕያው የሆነው ኢየሱስ በዚያ ነው።
kwa sababu Yesu aliye hai ako kati yenu.
ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን።
Haleluya, sifa kwa Bwana. Amen.
ኢየሱስ ተቀብቶ ቢሮ ብቻ ቁጭ አላለም።
Yesu baada ya kutiwa mafuta hakuenda kukaa kwa ofisi kama boss.
ቢሮ እንደ ጠቅላይ ሚኒስትር ወይም እንደ ፕሬዚዳንት ዊሊያም ሩቶ ቁጭ አላለም።
Yeye hakukaa kama President Ruto ama viongozi wakubwa kubwa wa leo, hakukaa kwa ofisi.
ከነሱ ሺህ ጊዜ የኢየሱስ ስልጣን፣ ሚሊዮን ጊዜ የኢየሱስ ስልጣን ይበልጣል።
Yaani mamlaka wa Yesu mara milioni inapita mamlaka wa hii dunia.
ግን ኢየሱስ ቢሮውን ጥሎ ከተማ ለከተማ ዞረ
Lakini Yesu aliacha kukaa ofisini akienda kijijini na mjini akizunguka watu wote.
ዞረ። ሃሌሉያ! የሰማይና የምድር ዳርቻ ፈጣሪ አምላክ የሆነው
Yeye ni muumba wa mbingu na nchi, lakini alizunguka vijijini na kijijini.
ሰላም ለዚህ ቤት ይሁን ብሎ ገባ።
Anabisha mlango anasema amani kwa hii nyumba.
ሃሌሉያ!
Amen.
ሰላም ለዚህ ቤት ይሁን ብሎ ይገባል።
Anabisha mlango anasema amani kwa wote.
በሰፈር በመንደር ሰላም ይሁን እያለ በሰፈር በመንደር አለፈ።
Anasema amani kwako kijana. Anatembea kijijini, akitembea mijini.
ለዚህ ነው እኔና ፓስተር ዮና ፕሮቶኮላችንን የማንጠብቀው።
Ndio maana mimi na Pastor Yona hatujiangalii sana, tunaangalia Yesu.
ለዚህ ነው መኪና አቁመን ወርደን ነፍሳትን welcome, come to church, come to church የምንለው።
Tunashuka kwa gari, tunasalimia mtu, tunasema unamjua Yesu?
ሃሌሉያ።
Amen.
ለዚህ ነው ጨብጠን "Jesus is saved, Jesus is saved" የምንለው።
Tunamwambia Yesu anaokoa, Yesu anakupenda.
ኢየሱስ እንደ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አይደለም።
Yesu hakukaa kama Prime Minister wa Ethiopia.
ኢትዮጵያ ሚኒስትር። ኢየሱስ እንደ ፕሬዚዳንት ዊልያም ሩቶ አይደለም።
Yesu hakukaa kama President Ruto.
እነሱ ሩቅ ናቸው።
Ya, wako mbali, lakini Yesu wako karibu.
ኢየሱስ ግን ቅርብ ነው። ሃሌሉያ! ኢየሱስ ቅርብ ነው።
Yesu ni wa karibu.
ኢየሱስ ቅርብ ነው።
Yesu si mbali na wewe.
ኢየሱስ ቅርብ ነው።
Yesu si mbali na wewe.
ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን።
Hawa wenye mamlaka wako mbali na wewe.
ቅርባችን የሆነው ጌታ በእኔና በእናንተ እያለፈ ታምራትን የሚያደርግ ስሙ ይባረክ።
Yesu aliyetenda miujiza kama hiyo kwa ajili yetu, jina lake libarikiwe.
ሃሌሉያ። በዚህ ሁኔታ ጌታ ኢየሱስ በቤተ ክርስቲያን አብሮነቱን ይገልጣል። አብሮነቱን ይገልጣል።
Kwa njia hiyo Mungu anadhihirisha uwepo wake.
አሁን መኖሩን እንዴት ነው የምናውቀው?
Je, tutajuaje Mungu yuko pamoja nasi?
ይሄው who is your name? Stephen. Stephen is sit down in chair.
Yeye amekaa, si yeye amekaa kwa kiti,
እሱ ወንበር ላይ ተቀምጧል። ኢየሱስ የቱ ጋር ይቀመጥ?
lakini Yesu atakaa wapi?
In fact የተቀመጠው ልባችን ውስጥ ነው።
Yeye amekaa moyoni mwetu.
ግን ይሄን የተቀባውን ኢየሱስን ስናከብረው፣ magnify ስናደርገው ህልውናው በመካከላችን ይንሰራፋል።
Kwa hivyo hiyo Yesu, huyu Yesu ambaye ametiwa mafuta ya aina hiyo, tunapomwabudu, tunapominua, yeye ako kwenye uwepo wake hapa.
እሱ yes, እሱ አብሮነት ይባላል።
Hiyo inamaanisha uwepo,
አብርሆት ይባላል።
uwepo.
እስቲ uwepo በሉ።
Semeni uwepo.
የእግዚአብሔር uwepo ከእናንተ ጋር ነው።
Uwepo wa Mungu yuko pamoja nanyi. Amen.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu ni Bwana.
በእነዚህ 3 ቀናት እግዚአብሔር ኢዮፖውን በመካከላችን ገልጧል።
Basi kwa katika hizo siku 3 tumeona uwepo wa Bwana kati yetu.
ሃሌሉያ።
Amen.
መኖሩን የሚናገረው እንግዲህ በመካከላችን መንፈሱን በመካከላችን በመላክ ነው።
Kwa hivyo
ራእይ በመስጠት ነው። ህልም በመስጠት ነው።
tutajua ama tutatambua kwamba Yesu yuko pamoja nasi, tunaona ishara ya kazi ya Roho Mtakatifu.
ሃሌሉያ።
Amen.
በእነዚህ በነበረን የአንድ ሳምንት ቆይታ ፓስተር ሳራ የሚያስገርም ህልም አይታ ዛሬ ጠዋት መጥታ መሰከረችልን።
Hata Pastor Sara hata leo asubuhi kuna ushuhuda kali alileta Mungu ambaye amemwonyesha usiku.
በነገድ፣ በቋንቋ፣ በዘር፣ በሃይማኖት በፍጹም አንገናኝም።
Hatukutani hata kwa lugha, hata kwa mila, tuko tofauti sana.
የፓስተር ዮና በጎ ፈቃድና የመንፈስ ቅዱስ ፈቃድ ሆኖ እዚህ ከተማ ስለመጣሁ ነው ያወቅኳት።
Nilimjua kwa sababu ya kukaribishwa na Pastor Jonathan ndo niliweza kumjua. Hatukujuana ama hatujuani mbeleni,
ግን እግዚአብሔር አብሮነቱን ለእኛ ለመንገር ለእሷ ህልም ሰጣት።
lakini Mungu aweza kuidhirisha ama kuhakikisha kwamba uwepo wake iko hapa. Alimpatia ndoto.
አንድ ደቂቃ ወደዚህ መጥታ ትመሰክርልናለች። ያየችው please come.
Ningemuita tu dakika moja aseme yale ambayo Mungu amemwonyesha kwa dakika chache tu, kwa ufupi.
አጠር አድርጋ ትነግረናለች። አሜን።
Amen. Tumpekee kwa shangwe.
Bwana asifiwe. Tulikuwa hapa siku ya Alhamisi na tukawa na wakati mwema sana wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipoenda nyumbani na ule usiku wa kuamkia Ijumaa, Bwana akanitokea na akaniletea, akanionyesha nikiwa nimesimama mahali kwa shule, palikuwa na shule, na nikamwona mtumishi wa Mungu anazunguka kwa madarasa. Naona ila adini alikuwa anazunguka kwa darasa akitazama darasa kwa darasa, na alipotazama akazunguka nyuma ya shule. Alipozunguka nyuma ya shule akakuta wanafunzi wamelala hapo nyuma ya shule. Amen. Na hata wengine wamejifunika. Na alipopita mmoja tu ndiye alisikia sauti ya miguu yake, akaamka kwa usingizi, lakini hakuamka kabisa. Naona ũrĩa mũndũ agĩũkĩraga na toro. Mtumishi akapita Na akakuja mbele ya shule hapa penye wanafunzi wanafanyia parade, tukimithia ũguo nĩguo tũmĩtaga. Bwana asifiwe sana. Palikuwa na watu watatu wamesimama na wameshika vuvuzela. Vuvuzela ni mũciĩ tarumbeta, walikuwa wameshika tarumbeta, na walipoanza kufulisha ile tarumbeta, mtumishi wa Mungu naye akashika ile kamba ya chuma ya kupandisha bendera, akapandisha haraka haraka haraka. Hao wakimalizia kufulisha ile tarumbeta, nayo bendera ikawa juu. Bwana asifiwe sana. Na ilipopanda juu, ndio nami nikasema, woi, bendera nĩ yagĩthiĩ igũrũ ĩ, no andũ metoro. Haleluya. Sasa niliamuka nikiwa kwa mstuko, bendera iko juu na watu wa nĩũgũkĩra. Hapo ndio nilifika.
Haleluya. Glory to God.
Sifa kwa Bwana.
አዎ በዚህ ዩቲዩብ ለሚያዩ ወገኖቼ እናገራለሁ። ያገረችው ምንድነው? ባጭሩ ስናገረው ያየችው ህልም አለ። ያየችው ህልም እኔ የ security ልብስ ለብሼ ነው በዚህ ከተማ ላይ የገባሁት። ከዛ ወደ ትምህርት ቤት ውስጥ ገባለሁ። ተማሪዎች ሁሉ ተኝተዋል። የተኙ ተማሪዎች ባሉበት ወደ ቀጥታ አንድ ተማሪ እንዲነቃ ይሆናል። ከነቃው ተማሪ ጋር አብሬ አንድ ላይ ባንዲራ መስቀል እጀምራለሁ። ያ ባንዲራ ሲሰቀል የተወሰኑ ተማሪዎች መንቃት ይጀምራሉ። በዚህ ሁኔታ ጥሩምባ ይነፋል። በባንዲራው ጋር ጥሩምባ እየተነፋ ባንዲራው ወደ ላይ ተሰቀለ። ይሄ የእግዚአብሔር kingdom ባንዲራ ነው። የቅድስና ባንዲራ ነው። የእግዚአብሔር መንግስት አሸናፊነት ባንዲራ ነው። ብዙ ሰዎች ተኝተዋል፣ ግን የመቀስቀስ ስራ መስራት እንዳለብን የሚያሳይ ምስክርነት ነው። ይሄ አብሮነት ነው። ይሄ አብሮነት ነው።
Hii inaonyesha uwepo wa Mungu iko pamoja nasi.
የእግዚአብሔር አብርሆት፣
Uwepo wa Mungu.
የጌታ የኢየሱስ ከኛ ጋር አብሮ መስራት በልዩ ልዩ ምልክቶች ይገለጣል።
Kwa hivyo kwa ishara mbalimbali inadhihirika kwamba Yesu Kristo anafanya kazi pamoja nasi.
በፍጥነት ማቴዎስ 28 ቁጥር 28 ላይ ያነብልናል።
Kwa haraka tu tutasoma Mathayo 28
ከ16 እስከ 28፣ ምዕራፍ 28
kuanzia mstari wa 16 16 hadi 28 kwa haraka tu
ከ16 እስከ እስከ 28 ሰዓታችን እንዳይወስድ።
ili tumalizie kwa wakati.
Mathayo 28 kuanzia mstari wa 16 hadi 20.
Yes. 28.
28. Neno la Mungu linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
My God. በጣም በጣም thank you.
Amen.
God bless you. ሃሌሉያ።
Amen.
እንግዲህ የተቀባው ኢየሱስ፣ ዲያብሎስን የመታው ኢየሱስ፣ መልካም ያደረገው ኢየሱስ፣ በጎ እያደረገ የዞረው ኢየሱስ
Yesu ambaye alitiwa mafuta, Yesu ambaye alikuwa akizunguka akitenda kazi njema.
ሊሞት ነው የመጣውና ሞተ፣ ሄደ።
Kusudi kuja kwake ni ili afe, alikufa na kaenda.
ብዙ ሰዎች ሲሞቱ አይቻለሁ።
Nimeona watu wengi wakifa,
የሚናዘዙት ስለ ሀብታቸው ነው።
wengi wanaongea kuhusu mali watakayoacha baada ya kukufa.
እዚህ ባንክ ይሄ ብር አለኝ፣ እዚህ ባንክ ይሄ ብር አለኝ፣ እዛ ጋር ይሄ ብር አለኝ።
Wanasema kwenye banki ile niko kiasi hii, banki ile ingine iko kiasi hii, pale kwa mtu fulani iko kiasi hii. Wanaanza kuandika hizo yale mali ambayo walio nayo.
ኢየሱስ ግን ለዚህ ስላልመጣ የሚናዘዘው ሀብት የለውም። የተናዘዘው አገልግሎቱን ብቻ ነው።
Basi Yesu hakufanya hivyo wakati alienda kufa, kwa maana alikuja kufa, aliongea kifo yake.
ስለዚህ ወንድሜ ምን አለ? ኢየሱስ ሊሞት በሞተና በሄደ ሰዓት ላይ በትንሣኤ ተገልጦላቸው ለደቀ መዛሙርቱ እሱ ያነበበላቸውን አላቸው።
Basi baada ya kufa na kufufuka, mahali ambapo ndugu yetu alitusomea, aliongea hayo maneno.
በሉ እንግዲህ እኔ የሰራሁትን ስራ እየሰራችሁ በከተማ በመንደር እየዞራችሁ ደቀ መዝሙር እያደረጋችሁ አስተምሩልኝ።
Basi akasema, basi muendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili hii Mwishowe akimalizia akasema kwamba hadi mwisho wa dahari nitakuwa pamoja na nanyi.
ከእናንተ ጋር ሆናለሁ። በምንድን ነው ከእኛ ጋር የሚሆነው?
Atakuwa pamoja nasi aje?
በአብርሆቱ፣
Kwa uwepo wake, kwa uwepo wake, katika uwepo wake tutakuwa kwa Roho wake, akitupa ndoto, akitupa ufunuo, akitupa ufunuo, akitupa neno, akitupatia neno lake.
በአብርሆቱ፣ በህልውናው፣ በመንፈሱ፣ ህልም እየሰጠ፣ ራእይ እየሰጠ፣ መገለጥ እየሰጠ፣ ትንቢት እየሰጠ፣ ቃል እየሰጠ በእኛ መካከል ይኖራል።
Kwa ishara hizo anajidhihirisha kwamba ako kati yetu.
በዲያብሎስ የታሰሩትን ነፃ እያወጣ፣
Hii akiwafungua waliofungwa na shetani, akiwaponya walio wagonjwa, akiwafunga hata night clubs.
የታመሙትን እየፈወሰ፣ ዲስኮ ቤቶችን እየዘጋ በእኛ መካከል ህልውናውን ይገልጣል።
Kwa hivyo kwa njia hizo zote anahakikisha kwamba ako pamoja nasi na anafanya kazi pamoja nasi.
ወደ ኬንያ ከመጣሁ ጀምሮ በዚህ ሳምንት እዚህ ህብረት ላይ የሆነ ያለው ይሄ ነው።
Hivyo ndivyo tunafanya nasi pia tangu tuingie hii mji.
በሚቀጥሉት በቀሩን 20 ቀናትም ይሄ ተአምራት ይቀጥላል።
Siku zilizosalia pia tukiwa hapa mji, miti mingi, hiyo ndo kazi tutaenda kufanya.
ኢየሱስ ሁል ጊዜ እስከ ዓለም መጨረሻ ከእናንተ ጋር እሆናለሁ።
Na Yesu alisema siku zote nitakuwa pamoja nanyi.
እዚህ ኢየሱስ አለ።
Kwa hivyo hapa kuna Yesu.
ርዕሴ ምን አልኳችሁ? እግዚአብሔር ከማን ጋር ነው አልኳችሁ?
Kichwa cha habari tulianzia imesema nini? Mungu ako pamoja nasi.
እግዚአብሔር ከእኛ ጋር ነው።
Mungu ako pamoja nasi.
ሚንጉ አኮ ከሞያሲ
ያንተን ይበሉ እንዳውም እነሱ ያንተን ይበሉ።
አዎ፣ እግዚአብሔር ከእኛ ጋር ነው።
semeni yake sasa. እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
Say እግዚአብሔር
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
ከእኛ ጋር ነው።
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
ነው፣ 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 ነው።
አሜን። ነው፣ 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 ነው።
እግዚአብሔር ከእኛ ጋር ነው።
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው። አሜን።
ትርጉሙን
Tunawapeleka Isoma kidogo.
ሃሌሉያ፣
Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር።
Amen.
ፓስተር ዮና፣ ፓስተር ዮና፣ እግዚአብሔር ካንተ ጋር ነው።
Bwana Pastor Yona, እግዚአብሔር ካንተ ጋር ነው።
Say እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው።
Sema Mungu hapo pamoja nami, lakini utasema kwa lugha yako.
በአማርኛ እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው።
እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው።
Amharic።
Amen.
ሃሌሉያ፣ Praise the Lord።
Amen.
እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው። እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው። እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው።
Kanigano.
Amen.
Nziambe kanigano. Nziambe kanigano.
Good.
Perfect Amharic። እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው። Praise the Lord።
Perfect.
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
ሃሌሉያ።
አሜን።
በአብሮነቱና በህልውናው ከኛ ጋር መኖሩን እየገለጠ እስከ መምጣቱ ቀን ድረስ ይቀጥላል።
Mpaka siku ile atakaporudi atahakikisha na atadhihirisha kwamba uwepo wake iko pamoja nasi.
አንድ ክፍል ያነብልንና ወደ ጸሎት እንገባለን። ማርቆስ 16።
Atatusomea Marko 16, alafu tuamke tutaomba wote pamoja.
መጨረሻ።
Hii ni fungu la mwisho tunasoma Marko 16,
19። እሺ፣
16, 16.
Marko mlango wa 16 mstari wa 16, neno linasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Endelea.
Tuendelee.
Ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Amen.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Amen.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Watapata afya. Na nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuata.
Amen. Amen. Amen.
ይሄም በኑዛዜ ሁለተኛው በአደራ ለቤተ ክርስቲያን የተሰጠ ስጦታ ነው።
Amen.
Hii ni jukumu ambayo Mungu ama Yesu akiondoka ama akienda kwa Baba aliachia kanisa.
የኬንያ ቤተክርስቲያን ማቴዎስ ወንጌል 28:28 እና ማርቆስ 16:16ን ችላ ካለች ከስራለች።
Kanisa la Kenya, kama tutapuuza hayo maandiko ya Mathayo 28 na Marko 16, tuko hatarini. Tukipuuza hayo maneno,
እነኚህን ክፍሎች ችላ ማለት የለብንም።
lazima tutie maanani hayo maneno.
ስለዚህ ሁለተኛው ኑዛዜ ወንድሜ ሲያነበው ምን አለ?
Kwa hivyo ya pili, Yesu, ndugu akitusomea Yesu alisema nini?
በቃ እኔ ወደ ቀደመው ክብሬ ልመለስ ነው።
Basi akasema mimi ninarudi kwenye utukufu niliokuwa.
ህዝቦቹን ሁሉ እያስተማራችሁ እያጠመቃችሁ ደቀ መዝሙር እያደረጋችሁ
Wafundishe watu wote na mkawafanye wanafunzi wangu
ተመልሼ እስከምመጣ ይሄን ስራ ስሩልኝ።
mpaka siku ile mtakaporudi mnifanyie hii kazi.
የሚገድል ነገር ብትጠጡ አትጎዱም እያለሁ
Hata kama mkinywa sumu haitawadhuru.
አጋንንቶችን ታወጧላችሁ በስሜ ስሜን እንኩ።
Mtawaponya ama mtawafungua watu kutokana na kifungo ya shetani.
በልሳን ትናገራላችሁ፣ ራእይ ታያላችሁ፣ ህልም ታልማላችሁ።
Mtaona maono, mtaona ufunuo, ni kazi, ishara ya Roho Mtakatifu inakuwa kati yenu.
በልዩ ልዩ ምልክቶች ከእናንተ ጋር መኖሬን አሳያችኋለሁ።
Kwa ishara mbalimbali nitadhihirisha kwamba niko kati yenu.
ምንም በስጋ ብሞትም በክብር አብ ጋር ብሄድም
Mimi narudi mbinguni kwa heshima,
በመንፈስ ግን ከእናንተ ጋር ሆኜ እሰራለሁ።
lakini kupitia Roho Mtakatifu nitakuwa nikifanya kazi pamoja nanyi.
የመጨረሻው ክፍል ምንድን ነው የሚለው?
Sehemu hiyo ya mwisho nasema nini?
ጌታም ከእነርሱ ጋር ይሰራ ነበረ።
Na yeye Bwana alikuwa akifanya kazi pamoja nao.
ጌታም ከእነርሱ ጋር ይሰራ ነበረ። Say
Hiyo ni
the last one. ጌታም ከእነርሱ ጋር ይሰራ ነበረ። በሚከተሉት ምልክቶች ቃሉን ያጸና ነበረ።
kupitia miujiza,
Number 20.
kwa ishara.
Mstari wa 20.
አዎ፣ mstari wa 20 ወንጌል።
Nao wale wakahubiri kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amen.
ኢየሱስ ከእነርሱ ጋር ይሰራ ነበር።
Yesu alikuwa akifanya kazi pamoja nao.
Amen.
ከኔ ጋር ኢየሱስ እየሰራ ነው።
Amen. Sema Yesu akufanya okay, amesema tuseme na ኢየሱስ እየሰራ ነው.
ፓስተር አሌክስ ከማርትዬ ጋር ኢየሱስ እየሰራ ነው። ከፓስተር ዮና ቤት ማታ ማታ Bible study ስናደርግ ኢየሱስ እየሰራ ነው።
Kwa kila mmoja wenu Yesu ako kufanya kazi ndani yenu.
በየማክሰኞ፣ በየእሁዱ፣ በየሮቡ ፕሮግራም ስናደርግ ኢየሱስ እየሰራ ነው።
Tukifanya mkutano wetu wa kuomba, mkutano wa Injili, Yesu ako kufanya kazi ndani yetu.
እኔ ወደዚህ ከተማ ስመጣ እንደ ፈረንጆቹ ዜብራና ጌታ ይባርክ ጅራፍን አይቻለሁኝ። እነሱን ለማየት ግን አይደለም የመጣሁት።
Juzi tukienda Gilgil tuliona zebra na giraffe. La sikuja kuangalia hawa kama wazungu, lakini nilikuja kufanya kazi ya Yesu.
እኔ እንዳይ ግን ስላረከኝ ጌታ ይባርክ ነው።
Umekuwa sababu mimi niwaone hata hawa wanyama na ambaye sijawahi ona. Ubarikiwe.
እግረ መንገዴን አየሁ እንጂ የመጣሁት እሱን ለማየት አይደለም።
Hiyo niliona tu nikipita njia, lakini haikuwa kusudi langu.
ፓስተር ዮናስ ሲጠራኝ ጸለይኩኝ። ጌታ ሆይ ይሄን ፈቃድ ነው ወይ አልኩት።
Mimi pasta aliponialika niliomba Mungu ni mapenzi yako.
ይሄን ቃል ሰጠኝ። አዎ እኔ ከአንተ ጋር ነኝ ሂድ አለኝ።
Mungu akanipa hii neno ambayo nimewasomea sasa hii, ile inasema kwamba nitakuwa pamoja nawe.
እኔ ከአንተ ጋር ነኝ ሂድ አለኝ።
Akaniambia nenda, nitakuwa pamoja nawe.
ሃሌሉያ።
Amen. Amen.
እኔ ከሄድኩ ትሰራለህ ወይ አልኩት።
Nikamuuliza, je, nikienda utafanya kazi?
አዎ እሰራለሁ አለ።
Akasema ndio, nitafanya kazi, nenda.
እየሰራ ነው።
Na akokufanya.
ቀኝ እጃችሁን አንሱ።
Inueni mikono wenu wa kulia,
ጌታ ከኛ ጋር እየሰራ ነው በሉ።
sema Bwana ako kufanya kazi.
ሃሌሉያ።
Amen.
በሚከተሉት ምልክቶች ቃሉን ያጸና ነበር ተብሎ ተጽፏል። በምልክቶች በመካከላችን ቃሉ ይጸናል።
Kwa maana neno nasema kwa ishara hizi alikuwa akithibitisha. Kwa hivyo Mungu atathibitisha ishara hizo siku hizi zilizosalia.
አንዱ ምልክት ምንድን ነው? ቃሉን ማጽናት ነው። ተአምራት ነው። ፓስተር ሳራ ያየችውን ራእይ ማየት ነው። ፈውስ ነው። ሃሌሉያ።
Kwa hivyo ni kuona maono, ni kuona ndoto na kupokea neno. Hiyo ndio ishara wa kuthibitisha Yesu ako ndani, akofanya kazi.
አሜን ነው ወይ? እንቆማለን ሁላችን።
Wacha tusimame wote.
ሃሌሉያ። ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu ni Bwana.
አውራ ካፓ የለበረሰ ምን ብለን ጀመርን? God with us.
እግዚአብሔር ከኛ ጋር ነው።
Tulisema nini ya kwanza? Tukianza, Mungu ako pamoja nasi.
ሃሌሉያ።
Amen.
ድገሙት ይሄን አሁን ያላችሁት።
Hebu mrudie hayo maneno. Mungu ako pamoja nasi.
ድገሙት አሁን ይሄን ያላችሁት።
Mungu ako pamoja nasi.
ድገሙት አሁን ይሄን ያላችሁት።
Mungu ako pamoja nasi.
ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው።
Yesu Kristo ni Bwana.
ሃሌሉያ።
Amen.
ማካራፋሳንዶሮስ አንድ fast ዲስኮ እግዚአብሔር ከኛ ጋር እንዳለ ምልክቶቹን በመስጠት ይጀምራል።
Lera hatona magasi. Tutaimba nyimbo moja ya sifa kwa haraka haraka.
ሞገስ የጠገበ ክብር የተረፈው ምስጋና አምልኮ ገንዘቡ የሆነው እሱማ የኔ ጌታ ነው። እሱማ የኔ ጌታ ነው። እሱማ የኔ ጌታ ነው። እሱማ የኔ ጌታ ነው። ኦራ ካፓያ ዶሮስ ሃሌሉያ። ክብር የተረፈው ምስጋና አምልኮ